All right. Bash, tutapiga intro kutoka Sobibor ama unataka tufanye aje, bro?
Wewe piga intro mazee.
Huh?
Yeah, I just arrived.
Ouch, damn.
What is it?
Umiza, man.
Hey.
I'm suffering from old age issues, bro.
Bana.
You guys. Yeah?
Unajua kuheal itachukua 2 weeks.
Damn, mazejo.
Mazee, mzee ako nini?
Eh.
Haya.
Ako off for 2 weeks because of injury.
Twende kazi, twende kazi. Ladies and gentlemen, welcome to a special edition of the Kisiangani Podcast.
Yes, sir.
Pu, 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 pu.
A big fish in the building.
Yes,
The first time on a
Yeah.
sir.
podcast.
Yeah.
Uh-huh.
But before we get to our guest, maze, let's first introduce the usual suspects. In Sobibor, maze, pale, nodding.
Beirut.
Reporter on the ground.
On the ground, man.
Looking handsome as ever.
You guy Bashir Halaik in the building. Karibu sana bwana Bashir.
Yeah.
Asante mazee.
You guy, weekend ilikuwa fiti?
Weekend iliweza jo.
You guy, nimekumiss you guy. I haven't seen you for 3 days.
Yes, ngoja hata ni time ipite kiasi. Hata 1 minute hata.
Yeah. Haya, wacha ningoje basi.
Maliza intro.
Alrighty, Maria Prude is also in the building, all the way from the Maria Prude podcast.
Pam, pam.
How are you, Maze?
Mi niko sawa.
Yeah.
Yes, sir.
Mbona muulizi weekend yake imekuwaje?
Weekend yake imekuwa.
Mother's Day weekend was good.
Yeah.
Sijui mlikuwa pamoja, what do you mean?
Nice, nice, nice.
Oh, we were here. We were here.
Nice, nice, nice.
Yeah.
All right, last but not least, Maze, our special guest in the building, Maze. This podcast has been happening for years.
Yeah, man.
Mm-hmm.
Tangu hii pod ianze, mimi tu mse hapo down. Namwambia, wewe bana, tupige kitu ama tufanye aje?
Piga kitu mzee.
So today is the day, Maze, one of the most celebrated DJs in the country.
Mm-hmm.
You get a man who's built himself brick by brick to
Yeah, man.
Mm-hmm.
where he's at now.
Say it.
Ladies and gentlemen, put your hands together for DeeJay E in the building.
Yeah. Pam, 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 pam.
Haya.
Haya.
Yes.
Na wewe?
Mano Kisiangani also in the building, people. Come on, guys. Yeah.
Kisiangani.
Manze Kisiangani is also in the house.
One half of the Belcos.
Yeah.
Yeah, hey, Belko's representing yake yote.
Naona picha yenyu fulani, sijui kama ni AI but ni kama mlikuwa mna move
The AI.
Me, I think nadhani ni AI.
ama
The AI. The AI.
Yeah. Kuna sana tuweka kwa mapicha, you guys.
But watch the episode, then you'll figure it out.
Yeah.
We, Maze, how are you doing, Maze?
Amazing, man.
You guys are always fresh. Hizi matisho unavanga once alafu unatupa.
Ah, si ndio hivyo.
Eish.
Eh.
Sisi sijaona tisho chafu ama yenye imefade, bro.
Guy, hii ina stand for expensive hiyo.
Eh, bana, exuberant.
We, man, how have you been? You guys, weekend ilikuwaje?
Eh. Lakini ilikuwa fiti.
Where are you playing? Njo nyinyi ma DJ mlalangi, bro, you guys.
Busy, busy, busy as always. Alikuwa na gig, day party fulani hapo Utawala inaitwa Whispering Dove.
Oh, for real?
Mm.
Kwa wako na ka garden setup.
Garden Utawala?
So na garden msee. Polite sana, fiti sana.
Utawala.
Hata nilikuwa nashangaa wasee wanafurahi Utawala.
Interesting.
Unajua what happened, eh? Unajua hizi ma R&B parties zimegrow.
Oh yeah.
Oh, okay.
So watu wamebenefit sana kwa hizo vitu ni wale ma DJ walikuwa wanacheza R&B. So hapo ndo sisi
Oh.
Right.
tuliangukia.
Oh, okay.
Ah.
So nimekuwa nikipata gigs mob sana za R&B and old school.
All right.
Sing along.
Of course kuna hizi zingine zenye open format, but as in hizi R&B zimegrow.
All right. Siku hizi kuna R&B brunch. Ukitupa tu mawe hivi inagonga ki R&B brunch.
Hey, R&B brunch, old school R&B, R&B and brunch, rhythm and rhythm,
Yeah.
Sing along.
sijui sing along and what. Hey. Yeah, but ni poa kuona hiyo growth pia, unajua ya old school and R&B.
It's a good thing. Yeah.
Juu ni culture fiti pia.
So wasee Utawala wanasikia R&B.
Yeah.
Wanakula by the, unajua, actually hata si hivyo ndo tulikuwa.
I was not familiar with your game Utawala, poleni.
Tulikuwa no, but you see what happened is time ya COVID watu walihama sana.
Ah,
So guys moved to Ronga, watu wakamove Utawala, wengine wakamove Kitengela, wengine wengine as
Yeah, wengine walikuwa huko.
they got new neighbors now.
in, so unapata kuna crowd ya watu walitoka Lang'ata, ma millennials wamemove huko, wamejenga makeja.
My millennials. Yeah.
So bado wanataka hiyo vibe.
Mm.
Sasa hauwezi toka Utawala uende sijui
Love you.
Yeah, true.
Lavi ati just to experience that.
Yeah.
Na mbona mjafika kite na hizi ma R&B
Yeah.
Kite mnafikiwa tu.
shit? Eh?
Tulieni, mtafikiwa. Kila mtu atakula R&B.
Tunaona kwenye imefika.
Yeah, bana. Yeah, 'cause
Wanaenda waki
Tunakaribia.
kite bado wana.
Actually, huyo mdosi wa Optiven ako na garden nyingine hapo poa sana hapo GMC.
Oh, okay.
So tulikuwa tumeongea kiasi but sasa yeah, mkona, kweli, kweli, kweli.
Yeah, 'cause tuko na do, maze. Unajua si hatulipi rent. Eh?
Huko kuna more home owners actually.
Yeah, bana.
Yeah.
Shout out, maze, home on.
Shout out to a homeowner.
Coming soon. Coming soon, homeowner. Hey.
Ah? Hey, guy, man. So tuna
The only homeowner actually here. Hey.
Big up yourself, man.
Hey, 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 hey.
Tunasemanga no kugeria.
No kogeria money.
No kugeria money, you guy. So now, you guy ulitoka NTV ama uko wapi siku hizi, my guy?
Yeah, tulitoka NTV, was it last year, end of last year?
But you guy ulipiga for long.
Yeah, so na nilipiga for long, yeah, actually for like 5 years. Unajua mi nilikuwaga na, sijui nilikuwaga na kutoka nianzange job, eh.
Damn, you guy.
Sijui ni hii nini, sijui ilitokaga wapi, but nilikuwa najiambianga hii place siwezi pitisha 5 years.
Oh, eh.
Hata vile niliendanga kani ve 5 years ilifika, niliresign tu.
Oh.
As in hiyo tu ndo ilikuwa tu motto yangu tu. Juu nilikuwa na feel kuna kitu nilikuwa na realize that you start burning out, unaanza kuzoea hiyo place. In 5 years hiyo place kenye ilikuwa inafaa ikupatie lazima ishakupea, unaona?
Nishakupea. Yeah.
So that's how I used to look at it.
Eh. Hata mimi kuna demo ingine after 5 years nilimwambia
Yeah, nice.
God.
baba.
Kitu ilikuwa nikupatie nishakupea.
Ishakupea bana. Nataka ni watoto hapo mshapata watoto watatu.
Na hatukupata. So you did 5 years at NTV.
I did five, no, like, I think I did six.
Nation rather.
Yeah.
So uliingia na nini hapo NTV?
NTV niliingia juu ya nini, juu ya Churchill.
Post Churchill era? Okay.
So walikuwa wanani call. Actually NTV ilikam kismart sana naweza sema, kwa sababu walikuwa wanani call na play as a guest. So hiyo time hata sikuwa najua kumbe they are auditioning DJs.
As a guest for?
So they used to call guys as a guest, as guest DJs
Just DJs.
As a guest DJ.
For which show?
for the trend.
Oh, okay.
So I used to come as a guest. So kumbe hiyo time walikuwa wana nini, wana gauge nani watachukua. So when COVID hit, zenye hakuna kitu, hakuna club gigs, hakuna nini, those guys called me and gave me the contract.
Yeah.
Nice.
Okay, Saguni anakupenda you guy.
God ananipenda, bro. Sitadanganya.
Sasa before your contract ulikuwa umepangaje?
Before
Before your contract ya time ya COVID ulikuwa umepangaje? Like hakuna club gigs, hakuna.
unajua hata hiyo time manze tulikuwa tu yani tu sasa what do we do? Kwa sababu mi nakumbuka hata hiyo saa tondo kuwe na lockdown, nilikuwa na gig. Sasa ndo tushaanza kuongea naye, tukasema na tuanze kusave do. Hiyo time of course uko na gig kila weekend, so hata haimati sana.
Yeah.
Hiyo saa tu ilicanceliwa.
Ilikuwa ile gig ya Churchill show ama?
So tukaanza
Kuna gig fulani alikuwa anafaa kupiga hapa MOW.
no, hata hiyo sasa hiyo ilikuwa tofauti. I think ilikuwa la gig Friday, alafu hiyo ya Churchill Show Saturday.
Oh, okay. Yeah.
So hiyo Friday ndio nilikuwa nategemea juu unajua Churchill Show of course ilikuwa ina take time, nalipa a bit later.
Yeah. Yeah. So ulikuwa umepanga kupiga hiyo gig alafu after how long ndio NTV walikuita?
After hiyo wiki tu, actually hiyo wiki ndio wakanicall wakaniambia ni aje, we've been thinking about nini, tulikuwa tumekuwa tukifanya auditions na tumeona wewe ndo uko fit kuchukua hii job.
Eh. Eh. So hamkusave hizo do.
Tukusave hizo do. Bro.
Check, tuzifyeke, bado zinaingia.
Friday, sio gig ilienda hivyo. So sikuwa na gig Friday. So Friday, Saturday na tunajiuliza enyewe tutadu nini?
Oh, okay.
Juu sasa ndo hii COVID imefika, tuko na familia. How do we pay rent?
Hakuna kakitu.
Tutafanya nini? So kwa hiyo harakati hata tulikuwa tumeanza kufikiria story ya kustream, hizo vitu hazikuwa zimekam. Ilikuwa tu just silence tu, tuko wa watadu nini? Of course my ideas zilikam, tukaanza COVID tuliuza cookies, tuliuza avocado.
Cookies.
Kuliuza cookies.
Mulianza kubake.
Sasa time ya COVID I think hiyo time tu tulipata kampuni inaitwa Fires.
Paul's cookies.
Fayaz. Shout out to Fayaz maze.
Fires. So ndio walikuwa wametouch down nini Nairobi. So tukaenda tukacheki, hizi cookies zinaweza.
Mbaya.
Kusema bas, si ndio hii biz. Tukauliza unaweza tuzia,
Hujai kula Fayaz cookies kwanza?
What's up with this guy?
buda kula Fires cookies uta.
MC your fire story. Check my shit down, no ma. No, ziko kali.
Napiga maadlib hapo.
MC Gogo. So ni fires ni gani, bro?
So tukauliza huyu msee kaa anaweza tuzia wholesale.
Oh, okay.
Fires iko based in nini, but they make up for a very long time. It's one of the biggest companies za ku I think maybe kidogo kidogo anaweza kuwa anapelekana na House of Manji.
Manji. Oh.
But sasa them the best in nini, in Coast.
Coast.
Oh, okay.
So katuambia yeah, tunaweza kuuzia, sawa. Tukabuy ile do tu tulikuwa nayo tu, tukabuy kabach. Tukakuwa tuna deliver tu. Sa ika by the way ikakuja ikashika.
Eh.
So at some point tulisurvive na
Cookies.
Cookies, bro.
cookies.
Damn, bro, you guys.
So mnasema mlikuwa na do.
Yeah, man. Ilikuwa survival tu. Kenya unajua Kenya inaleta, you realize wasa wana order. Wasa wana order mingi. So order zika nini. So mi sasa instead of ati naingia na bag ati naenda gig.
Zika pile up.
Yeah.
Cookies hapo door to door.
My package. Delivery, delivery, delivery.
Kwa bag ya Pioneer.
Delivery.
Hiyo time before COVID, hizi stories za ma DJ mix YouTube zilikuwa zimeanza kweli?
Bana.
Like hiyo kupost like mix yako YouTube.
Yeah.
Ilikuwa watu walikuwa wanafanya ama?
Yeah. Yeah, ilikuwa.
Ilikuwa. By the way ilikuwa. Ni venye tu sasa hatuko naichukua serious kwa sababu unajua uko busy, life iko tu sawa tu, so ufikirii ati
Akina nani?
Uko na like magig nini?
anything to market yourself or anything.
Yeah.
So venye COVID ili hit ndo tukarealize by the way, wasana wanataka ma mixes online. Na so Facebook wakakame up, ma DJ wa majuu wakakame up na ka group kakusaidia Kenyan DJs.
Mm.
So sa kulikuwa na, it's like a 24 hour ni ka TV station. So you get a slot.
Oh.
So kaa saa mimi tuseme maybe naambiwa niaje wewe utacheza from 2 to 4. So hiyo 2 to 4 depending on how you play ndo ita depend on how much you get after nini.
Mm. Mm.
Yeah.
Oh.
So unaweka cash up.
Oh.
Oh, during your slot.
Oh.
Ah, nice.
So kuna time kwa natoka na 10K hapo kawe ni mnoma.
So kawe ni mnoma, we ni mnoma. Kawe si mnoma.
Yeah.
Sasa actually hiyo ndio kitu ilikuwa ina matter.
Okay.
Yeah. So hiyo pia ilisaidia to survive.
That's a bit
Ulikuwa na gig hapo maybe Friday, saa zingine Wednesday unabook tu ka slot.
Napiga 2 hours yako sasa.
In that 2 hours maybe umemake kitu ka 15K. Sasa tu wamekutumia thao tatu,
This is fresh.
Cash App, M-Pesa nini?
so mbili, zimejaa tu. Ukitoka ukiangalia hivi unaona we.
Uko fiti.
unaweza sukuma.
At least.
So hapo sasa ndo madj akaona, ay, okay. Sinaweza fanya tu yangu basi.
Ah.
Yangu, yeah.
Badala ya kutumia wase.
Yeah.
Ndio sasa ika spill over to YouTube. Ndo ma mixes za YouTube zikaanza kushika.
Also, my mix. Your mix haikuangi monetized by YouTube, no?
Hawezi monetize hiyo unless the only way to monetize is sasa uagree na msee umuadvertisie.
Or kama Hennessy hapo kwa,
No, not Hennessy. Like, okay, Hennessy nini YouTube
for example.
Like product placement.
italeta noma.
What
Hawa tu ma SMEs tu, hizi mabiz ndogo
Yeah.
do you mean?
ndogo unamwambia ni aje.
Wase wa kuuza shamba
Ukiweka Hennessy watajua hii ni ad tu.
Yeah.
So huwezi lipwa na wasee wa Hennessy?
So alafu okay, Hennessy inaweza kulipa
Directly.
directly.
directly, but bado YouTube inaweza nini
Yeah, that's what it's.
Naweza flag.
ita kuflag.
Mm.
Haita push algorithm, juu inaona wewe uko busy ndani ya biz yao.
So si YouTube wanakwambianga kama are you sijui selling a product or something?
Yeah.
Like lazima utick.
Product placement.
There's a ukipost video kuna venye lazima udeclare that yenyewe there's a so
Brand.
So hata inaweza hata pita, lakini ukiangalia algorithm haitaenda sana.
yeah, ukiwatchingi video unaweza ona hapo.
They won't
Ah.
Mm. What I suppress?
push it. What I suppress.
So how do you think these guys make dollar bills like in the bag?
The bag is
Kina Grouchy.
ni culmination to something. You build a brand and then you sell that now to guys. Naambia wase unacheki hii vibe, mimi naweza wapatia kwa event. Why don't you pay 3 Gs for this? Unaona?
Oh.
So that's how they make.
Mm.
So bag unaona unapata sasa event zao ndo make chapa.
Oh. So it's like an advertisement.
Mm.
It's like an advertisement.
But mi ona pia ma Hennessy hapo mbele. Alafu kuna DJ fulani anaitwa DJ Lindsay. Lindsay.
Listening.
Listening.
Lizni, sorry.
Yeah.
Sorry, man.
Shout out.
Yeah.
She always has a bottle of Gordon's hapo kando. So that could be sponsored, right?
Yeah, that's sponsored. I'm sure that's sponsored. Sidhani anaweza tokea place bila nini.
It has to be. You can't just put a brand and
Like no, I think you're talking about Redbone.
Ndio.
Redbone ndo anafanya na Gordon sahi.
Red Bull, yeah, PHXP.
Na hiyo PHXP.
Mm.
But naona sasa hawaeki ad
Like
Mm.
yao tu ni iko tu kwa video.
running.
So
Iko kwa visual, yeah.
Exactly.
that's why inaenda sana.
Mm.
But ukifanya ad ati uweke saa kama squeeze back or anything of that sort, Itasuppressiwa.
YouTube haiwezi push.
You guy, nimeona hata Obina sasa amekuwa DJ, bra.
Hey.
Kulikuwa na madansa nyuma yake.
I think maybe alikuwa tu na hiyo passion.
Cheki ya madansa, cheki.
Ah, buda, kumbe ulikuwa unataka tu kuongea cha madada.
Kuna dansa aliingia hiyo set, mazee alinimaliza, bra.
Nasema tu ama nasema tu kwa ingia inbox, ingia kwa haujaona hata the bag wasa wanaingia inbox mpaka
Inbox zao madem.
wamesema sasa wewe that's enough, sasa wewe ni dem yetu. Sasa hata huwezi tokea kwa bag ingine.
Hata kutokea zingine.
Like they've owned her, you know what I mean?
For real.
Yeah.
Mm, yeah.
Yeah. Imejenga wase sana by the way.
Yeah. You got the power of the freaking internet.
Yeah.
No, mbona ufanyangi hizo ma online mix, my guy?
Yeah, man. Nimekuwa nikizifanya but honestly I've been very busy nini on ground sasa mufanya events.
The gigs. Oh.
Mufanya events.
Oh. Yeah.
Both za kampuni na za nini as a brand.
Oh, okay. Wait, maze. So hizo years NTV, how did you enjoy siasa? How did you avoid siasa?
Unajua kila kampuni musema iko na siasa na inakuanga na the same people. Kutakuwa na mtiaji, kuna wale wase wapoa.
Ndenga alikuwa mtiaji? I'm kidding. I'm joking.
Hey, you're naming names. You're naming names.
You're naming me.
No, Ndenga ni boy yangu.
Oh, God.
No, Ndenga ni boy yangu. I'm joking, man.
So kuna watu kama hao. Ukisha learn.
Kina Ndenga.
Your words, not mine.
No, Ndenga ako fit.
Ukisha learn kitu kama hiyo, hakuna kitu inaweza kuaffect. Alafu ukishajua kupiga job yako, ni hivyo tu, that's it.
Yeah. Yeah, wewe unajua kulai low, man.
Your work speaks for you.
Those are good old days. Those are good days. NTV naweza sema ilinijenga sana kwa sababu nilikuwa nimefika hiyo point, tumefanya Churchill Show and tumefanya kaa two tours, I think, two country tours. So nilikuwa nimefika tu point yenyewe nasema tu, hiyo point nilikuwa nakwambia, ile hiyo point ya yenyewe nimefanya, we've been there, we've done that.
Yeah.
So I really wanted something different honestly hiyo time.
Mm.
Maybe you can rewind to hizo days when you joined Churchill Show.
So venye ilikam
Ulijipata aje hapo, man?
Churchill Show, saa maybe to have tena kurewind tena Kani days, because walinipataga Kani.
Mm.
So Kani, what happened was nilipata pia hiyo job tena
Mysterious.
vi mysterious, mambo ya God tu. So what had happened is we had moved from Mada and tulikuwa tukaenda South Sisa, tukamove LA.
When,
See the family, our family, yeah.
Oh, okay.
So tumekaa LA for a while, tukakutana best fulani anaitwa Brayo. So ndo msi tulikuwa na hang around na yeye, mziki nini. Ndo time ingine akaniambia, "Hey, ni aje, by the way kuna auditions zina happen Kani." Ambia, "Okay, sawa." Akamwambia, "Sawa, nitakupeleka basi." Akasema nimpeleke, tukaenda, tulikuwa were like about four guys. So mi si tumeenda, tumekaa hapo, tunaona tu auditions zikihappen za DJ.
Auditions, huh? Oh, okay.
That's how I joined Kani.
Oh, okay.
Okay.
Yeah, so kaona wase waki audition, but naona wase kile wanadu najiambia, what? Hey, hii ni audition ama ni nini? Kakaa so tunakaa tuko na saa mabeste huu jamaa. Oh, Brayo. Aitwa Brayo. Shout out to him.
Shout out.
Got it.
So nimekaa, ai, manze DJ wa kwanza, wa pili, wa tatu. Ai, nasema z. Almost like 50 DJs. Ai, ajiambia, ah, no. Hii kitu acha nijaribu. Alafu saa wase wawili tuseme kaa sasa hivi imekaa tu, wakaniambia tu ni aje, "Hey bro. So give hii kitu a shot."
Piga.
Mimi ndo nilikuwa mtu wa mwisho, I think 101 ama 102 ku sign in. Nikaenda nika sign in tu. Nikangoja wamalize. So ase alikuwa amekaa tu hapo. Of course ilikuwa entertainment manager, resident DJ na ma managers kadhaa. So mi ndo nilikuwa mtu wa mwisho, so ako tu ile tu, we maliza tu, just get over with this. Nika set up, piga, kupiga hivi tu watu wakaangalia, wait a minute, ndo mzee tumekuwa tukingoja.
Yeah.
Yeah.
Akaniuliza, "Bro, umekuwa wapi?"
Yeah.
Mi nikamwambia, mi nilikuwa tu hapa, hata nilikuwa nimeleta beste yangu.
Natulia.
Akasema, "Hey, umetoka wapi?" Nikamwambia tu, mi ni DJ nini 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 nini. Wakaanza kuuliza hizo swali za kawaida, where do you want to see yourself in 5 years, nini nini.
5 years.
Kasema ara here.
Nikaongea of course. Kwa akili yangu Hata sikuwa nafikiri ati hii job ati inaweza ingiana or anything.
Mm.
Mimi nikaenda, si tukaenda tuna boys na ikakuwa hivyo tu. After a week napigiwa simu. Naambia ni aje? Bro, tumeku shortlist kwa DJs, kwa hao DJ wote nime shortlist wa DJ wawili.
Mm.
So tunataka ukamu play. So nikakaa nikaplay hiyo, it was I think on a Friday. Nikaa nikaplay. After hapo I would say the rest is history. Sasa kapata residency,
Mm.
Damn.
kaingia huko, so that's how I joined Kani.
Okay.
So you used to play every week?
Yeah, I was nini full resident.
You are like the resident DJ.
Sasa hiyo place ndo wana understand what residency is. Huku kwingine hakunanga kitu kaa resident. Huko ni tu ni uingie ufanye kazi.
Residency ni nini? Hebu explain.
Huko residency, first of all unafanywa orientation. Unaingia, unaenda na kila manager. So alafu sasa unapatia of course contract. Contract sasa inasema unapewa service charge, unapata commission na of course hakuna hiyo salo. Mimi naangalia hivi nasema wa hapa yenyewe God umeamua.
Mm.
So ulikuwa unapata ka 15th kulikuwa na hiyo service charge ni ukilipa kitu yote Kani. Kuna service charge kwa hapo chini inakuanga 50 bob. Saa zingine 50 bob wa sock. So hiyo inashikanishwa then inakuwa kama currency. So one service charge unapata ni ka 3K. So ukiingia unapatiwa points 5 ka 5. So in the middle of the month already uko na kitu ka 15K hapo, 20K.
Damn.
Alafu kuna commission. Sa commission kila event ina happen hapo Simba Saloon kuna chapa ya DJ. So zinashikanishwa kwa hizo events. Mwezi kianza ka 5th hapo mnaitiwa commission.
Damn, that's fresh.
So event zote hata kama yenye hujacheza.
Nice.
Event zote hata Ohangla hata ikwe nini, unapata commission. Na hujapata salo.
So unaweza ishi off these other two things.
As in Kani inakwambia hiyo setup ilikuwa yani the best yani
Is that how an international hotel runs?
that's how it should be.
Structures.
That's how it should be.
Nice.
Watu walikuwa na do yani huko ulikuwa unapata as in unaona mzee tu ni waiter lakini ukisikia akona maflats huko Buru nini, wasoko na mamat. Kuna time mpaka director walikam, ilikuwa I think on a Monday. So unajua on a Monday mawaiter wanajuanga tu kuna noma. So okay, so what happened was director amekam akaangalia parking akaona imejaa. Sema hey, we're doing good on a Monday.
Monday.
Hey. Ndo akauliza saa manager mwingine. Akamwambia hii ni nini? Hawa ni staff.
Ni stuff.
Sasa what? Tunaibiwa hapa tunaibiwa, unaona?
But that's a good thing, eh?
So wasa walikuwa na do, alafu kulikuwa ulikuwa ukiingia huko lazima uingie sako. Kulikuwa na nyama sako ilijengea wasee makeja.
Nyama Sako.
Nyama choma sako.
Oh no, I get you, I get you.
Yeah, so of course sijui akani.
Yeah. Yeah.
Hiyo pia ilijenga wasee, mimi ndio ilinibuyia sound.
Ah. Hey, you guys, shout out, man.
Yeah, as in
Yeah, me, I'm gonna quit podcasting ingia pale Kani. Yeah?
yeah, but ili change, unaona saa after COVID bills ilienda down.
So it's not as
Sasa it's not as but hiyo ndio ilikuwa system hiyo time.
Do you think hizi mahoteli zingine zilikuwa nafanya hivyo pia, hizi kina Sarova and all these other big hotels? Because they also charge service charge.
I don't know, sijai I think aupewa service charge. Yeah. But I think watu walianza hiyo kitu ni Kani. Hao ndio walikuwa na hiyo kitu.
Oh, okay.
Yeah.
Kani, who owns Kani, bro?
Kuna two families, there's the Danford family and the Six family.
Who?
The Danford family and the Six family.
Six.
Yeah.
Six ni kina nani?
Useme 666.
Six, sijafikiria hivyo.
Wisha.
Oh, yeah.
So the rumor has it, but these are rumors.
Yeah.
Rumor has it hizo ni hiyo shamba walilize ni ya mzae fulani, msapere fulani.
Yeah. Msapere fulani hapo atashaikama hapo Kani. I think he passed away. I'm not so sure, yeah, but I think he passed away.
Oh.
So alikuwa anakaa mtu hapo jamaa kona wale wako na tu the usual tu jako kubwa nini, yeah.
Jacket.
So kuna time ashaikama hapo, by the way, amekam kuona mdosi. Alafu waiter wakamlenga kabisa. Wanadhani ni dere tu hapo.
Kuna msee alichujwa by the hiyo kitu. Kaambia tu, yani nyi watu mnaangalia tu, yani mtu mwenye anaweza tutoa out of business.
Entire.
Anaweza amua tu atutoe wote ajenge makeja zake hapo.
Wailand.
So yeah, hiyo time nasikia kuna msee alichujwa job juu ya kitu.
Damn.
Huo mtu alikuwa amepostiwa hapo.
Oh, okay. Huyo mse pia ni the owner of Galleria nasikia.
Yeah, from what I hear.
Same guy, eh? But they've done well with utilizing your shamba.
Yeah, a lot. Ile place goodwill, ile place.
Yeah, because it always has an event.
Kani ni big aje? Hebu explain.
Even Sunday, I'd gone there for lunch for Mother's Day.
Kani inaanzia wapi?
There was an event.
Kani naanzia kuna place ya okay, acha ni explain ya kwanza Carnival ni wapi. Carnival si place yenye tulikuwa tunafanyanga Churchill Show. Hiyo huko ni Simba Saloon.
You see Carnival?
Hiyo si Carnival.
Simba Saloon is a different company.
Carnival no. Imepartitioniwa. So the real Carnival ni kule kwa nyama.
Yeah.
Kule kwa all you can eat huko.
Okay. Eat till you drop.
Huko hata muziki ni tofauti.
But when you go, there are two sides. There's this side and there's this side.
The two sides, yeah. So unaweza enda hivi, kuna best yangu ashaienda hivi. Akaniambia ananingoja mahali, nikamuuliza umeitisha drink? Najua wewe. Wewe utakulia kwa sababu even the drinks are nini?
Different.
Different prices.
Different prices, yeah.
Simba Saloon ni left side.
Oh, because
So Simba Saloon ni left side kwa events, right side sasa ndo nini, sasa the real heritage, yeah, the meat place, yeah.
The meat place. Oh, okay.
oh yeah.
Na hiyo field.
And also
So huko juu, huko pali kwa nyama bado ni it's very big actually. It's very big. So ina spill over now down to Simba Saloon, all the way to the garden. Kulikuwa na Ogembo Gardens.
Ogembo Garden.
Ogembo Gardens. As in, kuna time tulikuwa tunafanya time ya end year parties. Hiyo place yote kulikuwa kuna time ilikuwa inafanya almost 10 end year parties at the same time.
nice.
And they still can cater for all those guys.
Yeah.
Damn.
And is Tamarind part of Carnivore?
Tamarind now is the mother company that now holds all these franchises.
Okay.
Oh, okay.
Yeah. Because I went for lunch on Sunday and niliona like maji imeandikwa Tamarind. So I was like,
Yeah, hata hiyo hao ndo bado wenye Tamarind Tree. Yeah, bado ile iko hapo Dari, there's one in Coast, there's one in South Africa.
oh, okay.
Yeah.
They have one in SA, eh? Oh. Huyo kijana ameanza kura, uliacha kama ameingia hiyo biz.
Yeah. Mgari Danford.
Ule Danford Junior. Ule mwaswimo.
Danford, okay, story yake ni interesting sana. Juu hakuwa na interest. After saa I think amaliza na swimo kidogo, hakuwa na interest ya kujoin kampuni family biz.
Family biz.
So kuna time mdosi akasema, akamleta kwetu akamwambia, we hebu tafuteni vile mtaconvince msee sasa aanze kupenda hii nini. Juu alikuwa yeye akikuja kwangu, yeye alikuwa anakuja kwangu akiniambia ni aje hii manze, I want you to help me produce music nini nini. But nasikiza hizo muziki nasema my God.
Why people music? Yeah.
Sasa kwanza alikuwa anatembea na Mexicano fulani.
Cheki.
Huo Mexicano kumbe apparently now alikuwa mtu wa ambassador. So hawa sasa tu walikuwa wanataka kufanya muziki, but now the thing is hao wanataka kufanya Kiswahili. But sasa Kiswahili yao nilikuja nikaenda nikafanya pale
Kuchini.
Yeah.
hizo. Unasikia hivi tu uko wa.
Like, bro.
Alafu ako ni kali eh? Ni kali. Sasa wewe uli mtoto wa mdosi uko ni noma
Hey,
Naweza.
bro.
wazee, wazee.
This like kuchujua job wewe.
You guy, that is interesting.
Nime encourage tu.
Were you all you can eat inakuanga how much?
Yeah. Na kwamba about 3800.
Eat till you drop. That was kitambo ama juzi juzi?
Imepanda sasa I think in about 4 Gs or yeah. But there's a kulikuwa na ujanja to it. Usikunywe supu. Ukunywe supu na mkate wewe kuisha hakuna kitu utakula.
Oh, yeah, ile ya kwanza ile starter. Oh, that's the key ama? So anakutandika na kisupu.
Hata watu wa azina kuna mse alikuwa anatoboa hiyo kitu. Hakuna mtu alikuwa na haki. Hata mpaka kuna timu ya rugby shaikam. Wamekuja ati saa sasa kudishi, tupatie dish.
Yeah. Uh-huh.
Ai. Kuna mtu alihack.
Yeah.
Juu hata hiyo the secret.
Walianza na soup.
Walianza supu.
We maziz, so ukakuwa resident DJ.
So kwa resident DJ, hey, Kani was just, A big experience for me, yani ili change everything for me, kwa sababu hiyo time, before even that, nilikuwa nime hustle, bro.
Popping. Yeah.
Juka hiyo time unajua saa si tulijitrain. Mi nasema si tulijitrain ku DJ kwa sababu now of course my mom wasn't having that theory ati nataka kuwa DJ, una chizi nini, una flip. So mi niliforce tu, unaona.
So where did you learn the ulitoa wapi madecks?
So Venye nilimaliza A level, sa tulikuwa tunabangaiza hapa hivi tu mada, tuko tu hapo stone, nafikiria, bro, tutafanya nini? So boy wetu mmoja, sijui kulikuwa unamjua, alikuwa anaitwa Ireke. Alikuwa kuzo yake alikuwa majuu, alikuwa ame DJ na alikuwa anataka kukam Kenya, alikuwa ameacha ku DJ, alikuwa anataka tu kama afanye mambo zingine. So akasema, akaambia huo nani, huo best yangu, "Are you interested in buying this equipment?" Nikamwambia, "Eh." So by the time so tulikuwa na about like a month. By the time anakam, tulikuwa tumeraise hiyo chapa. Alikuwa anatuzia hiyo deck, alituzia hiyo deck, I think it was 15K or something. Bro, tulichukua time kuraise hiyo chapa.
Yeah.
Hiyo time was a hustle, nigga. Hakuna hustle.
Tungeuza ma cookies, bro.
Hiyo time sikuwa najua cookies. Ningejua hiyo.
Eh.
So tukachanga, tukabuy hizo decks, tukajifundisha DJ, tukabuy ma CD, hiyo time hakuwa before teknolojia.
Ah.
Tulikuwa naenda na burn CD mahali hapo kwa gym, nakaa mtu na test tu, hivyo ndo tulijifundisha.
Kulikuwa na YouTube hiyo time?
Hakuwa na YouTube hiyo time.
Na alikuwa na DJ hiyo time. Like mlikuwa mnaangalia nani?
Hiyo time kulikuwa na kina Pinye, kulikuwa tuna DJ wawili actually hiyo time, Adrian and Pinye.
Kina cream.
I think
So ulionaje hiyo pia
Hao
Cream is a new guy.
unataka kujoin hao watu wawili?
He's not new. New
I mean hiyo
sasa
kitambo.
time kama sahi bado.
unaona kama na Homeboys actually pia, wasee watatu. Sasa akaniambia tu, "We ni aje, sisi tumelemewa."
Tumelemewa.
Na so mmoja akaingia nini, akaingia 9 to 5, pia mwingine akaingia 9 to 5, nikabaki peke yangu. Nikasema tu sasa ndo hii mimi sasa, acha tu ning'ang'ane nayo.
Eh.
Ndo tukaendelea tukaendelea, nikaanza kupata magig and hivyo tu ndo I would say ndo hiyo history.
Mawedo hapo na pale.
Hata si wedo, mabaa hiyo wedo time, hiyo time wedo ilikuwa ni kaa cartel, yani kupata wedo hata ilikuwa hard sana.
Ah, 'cause lazima ukam na sound and all that shit, no?
Na lazima ukuwe umejulikana, so ilikuwa inapewa watu kama akina nani, akina Homeboys, akina MOB hiyo time.
Kina MOB. MOB ilikuwa kina Nijo na Space, huh?
Hata kuwa rich, bro, manze ilikuwa hard.
Au sio walikuwa master. Okay, ni master bado walikuwa like
So kuna time nikajikuta kwa place ya Wasapere. So mi ndo ilikuwa opening. Ah, no, si kwa opening actually, main act ilikuwa Mugithi. Hii place ilikuwa place ya Mugithi. So alikuwa anapiga Mugithi, alafu saa mi nakam kwa break. Napiga hapo ma old school bongo hapo ma hata si old school. Hiyo time ya ilikuwa old school.
Ilikuwa new school ilitokea
Hiyo time ilikuwa new school bongo.
Ilikuwa the new
fresh.
nini?
sound.
Kina Binti Kiziwi.
Exclusive.
Mr.
Fagilia.
Nice.
Buda, hiyo kitu ilimekia do.
Eh.
Nilikuwa na CD moja iko na hizo mabongo zote.
Eh.
Wow.
Mzee anakaa, ni aje buda, nipatie hiyo nini. Hiyo hiyo venye tu iko tu.
Hiyo CD.
Oh, ulikuwa unauzia pia wasema mix.
Patia. Na ulikuwa uzia mase, alafu pia kuna time pia wasa walikuwa wananichapia ma CD bana. Unaenda gig manze una Binti Kiziwi.
Eh.
Ilikuwa noma manze. So anyway, hiyo place ilikuwa opposite size now. Hiyo place ya Kisapere.
Okay.
So mi nilikuwa naenda size, naambia tu naongea tu na ma DJ, naambia ni aje, manze mkisikia kitu.
Size ni Lang'ata Road.
Oh, hakuwa na oh.
Nilikuwa naambia Bashir lakini ako mbali.
Size ilikuwa huko juu Timo, no?
Ilikuwa size za pit stops.
Before it come Tmall, before it come Tmall, like it was the biggest club sasa Lang'ata.
Oh, okay. Oh, for real?
Size ilikuwa noma.
Nakumbuka ikiwa huko rooftop huko Timo.
Oh, ilihamia huko.
Ilihamia huko, but it didn't do so
Oh.
Kadedi.
well.
Aha.
So nilikuwa naambia tu msee ni aje, ukisikia kitu unaniambia. So msee ndo alinicall akani Akaniorganize na msee mwingine, nikaanza sasa kumfanyia gigs sasa.
Ulikuwa like, what's it called? Right hand man.
Right hand man, mi ndo na open, na piga set nini. So actually hiyo sasa ndo ilikuja ikanisaidia, experience ndo ilinisaidia sasa kupata hata hiyo Kani. It made it easy cause huyu msee alikuwa ametoka majuu, alikuwa anatafuta DJ. So alikuwa amekam na hiyo technology ya Serato, ako na laptop na hiyo technology actually ni Kani tu and a very very few people, maybe Styles, au ndo alikuwa na hiyo teknolojia ya kutumia laptop.
Oh.
So mi nilikuwa nimelearn kutoka kwa huyu msee. So ndio kitu ilinisaidia hata nikienda Kani, hiyo ndio kitu ilikuwa inasumbua wasee kufanya hiyo setup.
Oh. Oh.
Oh.
Juu kenye Kani saa setup ilikuwa walikuwa natoa kila kitu. So that was the test. Test ilikuwa hata do you even know how to set up?
All right.
So hata hapo ndo mi nilikaa mtu nimekafanya hivi in seconds sha set up, nimeguza hivi, ndo hiyo ndio
Mbio mbio.
Usha, yeah, you guys, that's fresh.
saa.
Yeah, apprenticeship. Are guys doing that nowadays? I'm a guys wako tu YouTube.
Yeah, they are.
Is there a way in without being an apprentice?
It's very hard.
Yeah, it is very hard.
Unless sasa utumie ugo now you start marketing yourself way, you know what I mean? Ile ya sasa we ndo una push brand yako tu solo.
Yeah.
But YouTube sahii inaweza kusaidia. Inaweza kusaidia sana.
Yeah.
Because like there's a student of ours venye alitoka, actually I didn't even know he had that plan. Alianza kufanya ma mixes on YouTube weekly. So sahii naona anapiga almost 100,000 views na nimeona ameanza kupata magig.
Oh.
So mi nilikuwa nimemwambia there are two ways. There's that hiyo njia ya apprenticeship,
Apprenticeship.
Yo.
Yeah.
Apprenticeship.
hiyo kuna hiyo enye you'll take so long kwa sababu utakuwa under my wing na mi siwezi kupatia as much money, kwa sababu ni gig yangu, unaona, unless nipate gig kubwa yenye nitakuorganize, maybe uende play or something.
At least thou.
Okay, na tunajaribu. Tao ni kidogo. Tao ni kenye si tulikuwa napata.
Utalipa transport hapo utarudi nini?
No, but uko chuo, bro.
Ai, wewe
Uko kampo.
Tao ni nini sahi hiyo,
pana.
Eh?
to be honest.
Lazima at least tu nini.
Si utatembea paka at least tao. Alafu upande.
Na hii mvua, wewe umeona hii mvua?
Hiyo ilikuwa time yetu.
No, I'm kidding.
Unajua saa hauwezi fanyia msee kenye ulifanyiwa, unaona?
Yeah, for sure, for sure. But a mix of both would be nice.
A mix of both is good, yeah.
May feel like you're being under someone, especially someone who's really good, there's something you'll get which you'll never get anywhere else.
For experience.
Huh?
Yeah, that's true, yeah. Yeah, so hivyo tu bado ndo nikaenda sana nikapata Kani. Then I used to practice a lot kwa nini juu nilikuwa najiambianga hizi opportunities na get. Nilikuwa najiambia tu kwa mind yangu si watu wengi wanapata hiyo opportunity, so make use of it. Kuna kitu tu nilikuwa inaniambianga tu make use of it. So hapo ndo niliiva, nilikuwa naingia Monday napiga tizi, yani tizi tizi, kwa container hapo napiga tizi.
Hapo Kani.
So hapo ndo, so ukiangalia nje ya pali container iko hapo hapo nyuma ya Kani, hapo ndo tulikuwa tunaweka tuna store vitu nini, yeah.
Yeah. Yeah, I remember that container. Kulikuwa na msee mwingine alikuwa anakaa amebonda 24 hours.
So na wati
Eh? Alikuwa anakaa amejam.
anaitwa Julius, wewe mzee alinifundisha a lot, yani alinifundisha, yani tulifanyisha, actually ndo alinichukua, ndo alitufanya orientation nini, yani akatufundisha huko.
Uh-huh. Ulimpata hapo? Oh.
Saa alikuwa lazima ukuwe ulearn sound, lazima ukuwe at the least sound engineer, ndo if anything happens, yes you're a DJ, unaweza address. So hapo ndo hapo nje ukiangalia hapo nje kuna kagazebo na hapo ndo akina Churchill walikuwa wanakaa.
Yeah. Yeah.
So nilikuwa napiga mziki hapo, sana nasikiza, huyo DJ bana anapiga.
Yeah.
So nikitoka nawasalimia hivyo ndo tukajuana. So there's a gig we did with Churchill. Corporate, mi hata sikuwa namjua hiyo time. Mi unajua saa niko starstruck na Kani already tu bado. So sijui hata celebs nani pase. Tukafanya hiyo gig, kasema, na bro unashikanisha makiu. Tunafanya kitu, ananiambia tu, kulikuwa na ngoma fulani nini nini. So akakama akaniambia niaje, nikisema kitu fulani unanichezea hiyo ngoma. Aka notice, mzee anaipata. Tukaongea, akasema wow, nimeenjoy.
Nimeenjoy kenye tumefanya, kenye umefanya. Ikaisha hivyo. So after some time kuna vile the DJ, huyo DJ wa kitambo huyo, anaitwa nani? Israel. Kuna vile hakuwa na understand ku get cues kwa Churchill Show. Alafu ika happen one day akuwa around.
Oh.
Mi nikaambia ni aje, tuna need to come in uplay. And saa kutoka hiyo day saa nikaletewa program nini, ndo tukaanza hiyo time. Wakasema huyu msee I think undo this is the guy we've been looking for.
Yeah. Lakini I think pia kitu ilikuwa inabamba ni even you used to enjoy the comedy.
Sasa, yeah. Okay, at some point, unajua sikuwa hii ni kitu haikuwa imei happen. Mi nilikuwa okay, of course nilikuwa na enjoy stand up ya kawaida kina Katt Williams and all those guys. But now when this came, it was something new to me kwa sababu sikuwa nimewahi fanya, because this was a production. Hii haikuwa ati club unaenda tunacheza mziki. This was a production. Every cue ilikuwa ina matter. Ukihatisha msee cue, hiyo joke imeenda hivyo.
Ni hivyo.
Yeah.
So they taught me a lot in terms of now TV production as a DJ.
Oh, okay. No, but you did really well, you guys. Shout out to you, Maze, and also shout out to Churchill for supporting you, bruh.
Thank you, man.
Churchill was really good at supporting talent.
Yeah, man. He was. He really was.
Kwa sababu ndio alispot kina Amandip.
Churchill Show was ilikuwa experience ingine pia crazy, crazy, crazy.
Wewe ulikuwa unapiga hizo ma glass, ma breaking glass ama? Like joke kinne. Mbona uko unapigia huyo msee?
Hiyo
Sikuwahi sikia ma breaking glass msee akipiga mistari.
We hata uliwahi niona kwa stage.
Cheki pom pom pom.
Mtu ajui even nilikuwa nafanya job hard, you guy.
Sasa sikuwahi kuona you guy.
Yeah?
Wewe ulikuwa unapiga ngaro.
Mimi ndo nilikuwa nashikilia open mic.
Alikuwa host. Alikuwa host.
Mbona uko unatokea kwa TV you guy?
By the way, msee ilichukua time by the way, kabla.
We.
Usilie bro, usilie.
I was raw as a...
Bro. Na nakwambia ilikuwa hard. Yenyewe me I used to look at comedians na feel tu yani. Juu naona kuna wasee wengine wametembea sijui kutoka wapi.
Umejituma.
Kuna wasee wengine ilikuwa inabidi tu unawangalia tu hivi. Juu sasa mimi nilikuwa na bado I still used to work at Kani. Na mimi niko tu sawa.
Oh.
Mi life iko tu,
Uko wera.
So hiyo bag ya Churchill ilikuwa different, like ulikuwa unapata zenye umemention za Kani, alafu ukipiga Churchill hiyo ni a different nini.
mi maisha iko tu. Yeah. Nilipatiwa contract I think after 1 year bana.
Ulipiga 1 year?
Almost 1 year.
Bila contract.
Bila contract.
So but ulikuwa unalipwa, huh?
But unajua saa, unaona saa ukiangalia kibiz na ki value wise, I think mimi sikuwa na value in that sense. Because nilikuwa napata, of course nilikuwa napata mshahara. And then how they also pale pia waliniingiza box ni wali take it up from management. Ile, can you give us your DJ?
Oh, so
So it's part of the package.
So it's part of the package.
hiyo convoy ilikuwa hata na wewe, ilikuwa aliongea na Kani alafu
So after some time ndo nikaanza kuona na hii jina inashika. Sasa waanza kunijua. Na alafu sasa ndo watu wakaniambia, buda, by the way, hebu ongea na guys. Ndo nikaenda tu nikamwambia, bro, ni aje? Kakiru man,
Yeah.
Kiru.
Kakiru bana.
Cheza.
Yeah, na so hapo ndo nikaanza kupata nini at least kapake kiasi.
So hapo ndo Churchill ilianza like hiyo time walikuwa kwa gazebo ama ilikuwa ishaanza before ikuje Kani?
Ilikuwa already Churchill Live was going on, I think. Ilikuwa transition ya Churchill Live to Churchill Show. So mi nilipata ikiwa Churchill Live.
Okay.
So mi nilikuwa naiwatch tu. Kwa na come tu naiwatch. Mi kene hata hiyo Tuesday, ilikuwa Tuesday, si ndio? Hiyo time ilikuwa Thursday.
Thursday.
No, but there's a time ilikuwa Tuesday.
Oh, okay. The recording.
Recording ilikuwa ina happen Tuesday. So mi hata hiyo time sikuwa na job. Nilikuwa na come tu napata DJ Israel Dex, mi nakaa na watch.
Oh, na watch sasa the comedy.
Na watch. Mimi nilikuwa na enjoy tu kuwatch hata hiyo part ya ku DJ haikuwa imekamata kwa mind yangu.
Yeah. Na alikuwa anajaza bado hiyo Tuesday.
Kuna jaza? Kuna jaza?
Umse pia somebody should study his methodologies. Ka kuna mse amejaza my event.
Si tumeistudy. Mimi nilistudy. Juu ndio vile ilisaidia nianze kufanya events.
Oh.
Juu nilikuwa naona wase vile wana move man. The marketing aspect, kukaa na mse kama Waudo. Waudo alikuwa amediscover Digital marketing kitambo sana, hata before si tujue hata digital marketing ni nini. But yeye mwenyewe hata I don't think yeye alikuwa anajua nini anadu, but alikuwa anajua kupush kwa mtandao. Bro, hizo ma captions yeye ndo alikuwa ana come up nazo.
Okay.
So I learned a lot from him. Of course macomedian, hiyo mambo ya ku MC, hizo stage presence, hata comedy itself. Mi nilinotice tu nikienda huko nje tu nakuwa mfunny tu.
Oh, there's something which rubbed off.
Because it rubs off you. Yeah.
Yeah, na saa zingine unakumbuka jokes za wase.
Yeah. Alafu hata corporate events. Hata corporate events unapata now corporate events pia ni production. Juu unaona iko na program. So hiyo kitu ilinisaidia sana kupata corporate. Hata kufanya corporate ilifanya nikuwe mnoma sana. So ilinisaidia hata ku get even more corporates from nini, from there.
Oh, okay. So what do you think they did different in the walikuwa na jazz apart from hizo digital pushing and stuff?
Well, of course unajua sasa alikuwa na platform bigi kama nini, Classic. Classic was big manze. Classic hata ukiona ile time tulikuwa tunafanya events hata za Kani, tulikuwa tunaongea na Churchill ana mention na una notice hata hiyo conversion on that night.
Damn.
So he's yeah, alikuwa Classic, yeah.
So Churchill alikuwa Classic hiyo time akifanya nini? Ah.
Mi hiyo time hata sikuwa najua Churchill ni King'ang'i.
Oh, you
Alikuwa tu pff, watu msena.
damn.
Zilinipatia tu huko tu kwa njia.
So wewe ukiingia ulipata na Eric Omondi ndio alikuwa ameshikilia hiyo time, oh?
Eric Omondi akikam manze ilikuwa crazy. Hiyo time unajua ukiangalia kutoka from an audience point of view, as in ulikuwa unaona msee ameingia hapo akiwa mtu tu kawaida, the next day, the next week, huyu msee ni celeb, ni msee tofauti kabisa kabisa kabisa.
Yeah, true.
So kuna watu walikuwa sensation na kuna watu walikuja wakakuwa tu sasa nao household brands. Kuna watu ulikuwa unaona kama Teacher Wanjiku, for example, Teacher Wanjiku, Smart Joker. Kuna wase in one night hivi huyo jamaa amekuwa star. But kuna wase kama saa Chipo. Chipo took so long. Huyo msee mimi niliona Chipo, Butita, those guys took so long. Ah, se wali.
They ground. Huh?
Mimi niliona Chipo hivi manze amekuja na yani ameandika script. Na hapo ndo glasses zilikam.
Uh-huh.
'Cause kuja kurealize, unajua nilikuja tukarealize pia comedy si ya wasee wafala. Comedy si ya madanda. Ni watu wa smart.
Yeah.
You have to be very smart kuelewa joke kwa sababu how I would explain it. Ni comedy ni almost like poetry. Vile inateliwa ni tofauti na vile punchline inakam lazima ukuwe smart.
Inareceiviwa. Yeah.
Yeah.
Even to get it.
Even to get it. So manze nimekaa hivi.
Yeah.
Sasa hiyo time sasa mimi nimeingia. Manze msee amepiga joke najiambia, ai. Yaani hawa si hawajaelewa hiyo joke.
Oh yeah.
Imewapita.
Unaona sasa tu amekaa.
Wow.
Hey, jamaa apiga joke ya pili.
Wapi?
Ay, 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 ay. Kuna kitu kwanza ilikuwa inasema, kuna kitu sana kwa comedy alikuwa tu joke inapigwa wasoko silent. Unajua sasa stage iko hapa, alafu hapo nyuma ni kitchen. Sasa joke inapigwa. Instead of usia wasee wakicheka, unasikia
Mnasikia kitchen.
Vyombo.
machipo
My cutlery.
makalari tu.
Check, clink, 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 clink.
Hiyo ndio ngwe ngwe ngwe.
Yeah.
Alaza kulikuwa la Carlos wa Rib Crackers.
Oh yeah, Carlos.
Ah, Carlos was the worst man.
Carlos experience sasa.
Carlos the ay, unasikia Carlos amecheka.
I know Carlos. Carlos anakuanga hivyo.
Carlos now is a Rib Cracker.
Unasikia tu Carlos amecheka. Amekuchekelea huko nyuma.
Carlos anaweza fanya ulie.
Kina Nick Bigfish.
Ay, bro, ule kwa akwa la filters. So hapo ndo nikafikiria, ai manze, hapa sini nitafute tu namna. Juu kulikuwa na time band pia inakaa inapiga tu tu tu. Kasema pia mimi nikuwe tu na kangu ile ya design ya ku ile kwa sababu unajua what used to happen sasa pia ni Wakenya, okay, watu tu ni audience pia ni funny ile ya nikiona wewe hujacheka hii joke
Kuambia wasee
Yeah, sitacheka pia.
tacheka.
sitacheka.
Manze.
So hivyo ndio ilikuwa ina spill over.
Yeah.
So mzee Sasa hajacheka, acha tu ni. Unaona? So kitu hiyo glass ilikuwa ina do ni ilikuwa ina encourage ile, yenyewe hiyo joke ni kali.
Yeah, wase wacheke.
Ndio watu wanacheka.
Ni kaa laugh track kwa ukiwatch comedy.
Yeah. Yeah, kind of. So ulikuwa naeka glass na notice,
Hizo ma sitcom.
Sitcom.
yenyewe hiyo ni kali.
So DJ Glass ni wewe ulikame up nayo?
So ilikuwa ina encourage.
Hapa nikusalimie vizuri na heshima bro.
So haijaifanyika.
But ulikuwa unaweka glassy if it's a genuine
If it's a
Funny, yeah.
funny thing.
genuine, sikuwa nataka nilikuwa nataka joke ifike home yani. Unaona?
Yeah.
Ndo at least ndo pia watu wachangamke. Kwa sababu watu
But kulikuwa na different levels of glassy.
kulikuwa tu na kale ka yani
Kuna ile ilikuwa hadi na siren.
Eh?
ile ya hey.
Kuna yenye hadi ilikuwa na ka siren hiyo umeua umemaliza.
Kulikuwa na glassy okay, I don't remember the sound.
Kulikuwa na oh my god, oh my god, hiyo ni noma ile.
Yeah. Hey, oh my God, sasa hiyo ni you've killed the biggest boss.
Alafu kulikuwa pia sasa saa band waka take it up pia. Kulikuwa na ile inashika ba.
10 10 10 10 10 10 10. Kwanza waki extend hiyo 10 10 10 10 10 10 10.
Ukipata hiyo? Ukipata hiyo, trust you me, on Sunday. On Sunday uko kwa TV. So it used to be so hard. Mi yenyewe kile mulipitia yenyewe bro.
Alafu sasa guy man.
You guys need to talk to someone about it. Kwa sababu ndo make it hapo hivi. Ndo you make it kwa TV, kwa mainstream. Ai, ai, ai. It was so hard.
Yeah, it was
So I really used to feel my comedians.
yeah.
So mi nilikuwa nataka sana yani ndo sasa tukaanza come up mpaka na nini, na instrumental za kuingia, ya kutoka, ndo inaleta ka energy msee
But also where as a DJ. Oh.
Mchecheto fulani.
Mcheche.
akiingia. Hiyo ndo hapo ndo mimi naweza sema hapo ndo mimi nilichangia at least ku make sure at least huyu msee ako celebrated. Juu akiingia na ngoma watu unaona watu wakiclap, umepatia huyu msee startup fiti.
Yeah. Kwanza kawe ni muuaji.
Kawe ni manzi. Hapo.
Hey, but that place was rough. But it was very good training.
Wacha nikwambie, kulikuwa na time sasa pia, kulikuwa pia na time ya kuua. Kulikuwa na first of the month na end month. Hiyo time ulikuwa unapata almost 80% or 90% of the comedians wameua. Juu sasa wako na do.
Me, I never even thought of that, bro.
Nini wiki ya pili, wiki ya tatu bro. Hata star, hata mzee mzito unaona kuja piga joke ya kwanza.
Ana dead.
Mzee anafikiria tu mashida zake tu yani. Kwa sababu unajua saa watu wakikam walikuwa na kam kutoa stress. So akikam akumbuke shida zake. Hata kucheka ni ngumu hapo. Kucheka inakuwa hard. So ulikuwa unapata second week and third week ilikuwa hard sana. Hata attendance.
The first time niona effect ya job yako, nilikuwa Kani. I think nilikuwa nataka kuingia Churchill Show. Alafu nikaona Terence alikuwa kwa stage. Alafu Terence akaita dem fulani. At that time I never knew it was Milly Chebby. Eh?
Oh.
So Milly Chebby comes on stage, alafu mse akacheza Enone Momo. Cheke Enone Momo. So kumbe ilikuwa script. Most of those things were scripts.
Ilikuwa script.
But you guys, it was so hilarious.
But saa ilikuja ikafika point, Beria kaniambia, we, hii we nimesha, we cheza tu kiwewe.
Eh? Oh, he gave you leeway.
We sasa we kuwa tu spontaneous tu yani. So kulikuwa na point tu nacheki tu hivi. Maybe mtu amekaa akaanza attack, akaanza ku either aboa say maybe. So kuna kaa ngoma kama ile Dhio Kiumaga, unaona?
Oh, damn.
So nilikuwa naona, umse sawa. Wase wanataka tu kumwambia, wewe kwenda ukiweka hiyo, ai, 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 ai.
Oh, ishia, yeah.
Wase wanasema, damn, umse alifikiria kitu aje.
Yep. Eh.
So ilikuwa ni concentration tu, unakuwa tu as in you're in the production. Ndio kama tukiingia hapo yani mpaka ilifika point ikabidi saa hiyo place ikuwe cordoned off kwa sababu pia kuna wase walikuwa wananisumbua hapo.
Yeah.
Oh, anakuongelesha.
Of course ma drinks wase wanakunywa. We, hii, shika shika bia.
Oh, yeah.
Unaona? So hata niliacha kunywa, hata kunywa hapo hivi haungekunywa.
Oh, yeah.
Sababu you had to really be on it, yeah.
Concentrate.
Masema Bani used to love the show, eh?
They really used to. Manze ilikuwa no. By the way, hata sijai kuambia kuna kitu ingine on top of hizi perks za Kani. Kulikuwa na discount. We had 50% discount on all drinks and food.
Eh.
So mabest wangu walikuwa wanakam, wanakunywa, iwe niaje bana, chukua hii.
Oh, shit.
Nawapigia tunawasaidia hapo discount.
Oh, yeah.
So hapo pia nini mabest wangu walikuwa wanakam sana.
You guys, that was a good time.
It was a very good time. Of course kulikuwa tuna those days too, ups and downs.
Yeah, for sure. As is with everything.
As with everything, yeah.
Hiyo time ulikuwa unacheza club?
Juu through Kani now, nilikuwa preoccupied like most of the time kwa sababu what happened was that Kani ilikuwa busy na ma corporates.
Oh.
So mi nilikuwa nafanya tu event za nini. So that spilled over to now these guys calling me privately. Yeah, so now they used to call me for nini golf clubs nini, nafanya hizo ma events zao. So unapata the whole year most of the time nafanya tu corporate.
You guy, comedian gani uli watch rise yake na ikakuimpress? Stand out.
Ni wengi.
Ama there are too many.
Aya, si tulikuwa na we had our money on tulikuwa na wasee, tulikuwa Sleepy. There was David the Student was of course bado alikuwa best yangu, bado pia alikuwa na Kaile. Kulikuwa na Karis. Hey, shai, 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 shai.
Kariz alikuwa mnoma yenyewe.
Hawa say.
You guy ulishaiona Kariz?
Morome. Si ni Morome?
Kariz Morume.
No.
Mm. Kuna mwingine.
Karis ni alikuwa anafanya Kiwalalo, alikuwa na impressions ya shosho.
Alikuwa na my impression kaa zote.
Oh. The Meru guy alikuwa anaitwa aje?
How I say wali Jasper, yeah,
Jasper.
No.
Jasper came a bit later.
Oh.
Jasper Kasmani Morumeyo. But I think Kariz pia alikuwa Morume ama alikuwa Msapet,
Oh.
Karis pia alikuwa nini Meru.
alikuwa Meru.
Yeah.
Pia by the way alikuwa anafanya impression.
Yeah. That guy was one of the guys who was even just using his own name.
Kwanza joke yake ile ya ile pepe pepe popo popo, unakumbuka ile ya alikuwa na explain accident.
Yeah.
Bro. Alifanyanga hiyo joke time ya kwanza. Niliona hiyo place tu imego. Yani kila mtu alikuwa yani.
Crazy.
So there was Karis, Sleepy, David the Student and I think Chipo. We had as in si tulikuwa tumesema tu wenye si wanaenda. Hawa wanaenda wakiendaga. But okay, unfortunately kila mtu life happens and industry iko imekuwa big enough ku accommodate anything other than Churchill Show.
Life happens. Because guys tried.
So those guys were big.
So ni unatoka uende wapi?
Ofweneke, I'm proud of Ofweneke pia. Pale pia nini.
Ofweneke, he carved his own path.
Obina.
Wai wai.
Obina kwanza yeye alikamigi akiwa msanii. Alikuwa anaitwa MGZ. Alikuwa analetea kama muziki mbaya mbaya.
Alikuwa msoa mango.
Mbaya mzuri ama mbaya mbaya?
Tu muziki tuingie tu yani tu acha tu tuseme tu.
You guy, man.
Zilikuwa ngori. So hiyo time I think ndo akafikiria ndo akafikiria ingia akakuwa, ndo akaingia comedy.
Aya, fast forward mazee, COVID ndio ilimada Churchill Show, I think. Ama it was the end of an era.
I would say no, I think it was the end. It was the end of an era. Na naweza sema hawakuwa wameona past it, I would say. I think walikuwa wameona tu yani hii kitu wacha tuikulie tuende tukiona what we can do next. I think hiyo point ilikuwa, I think it was a point of exhaustion for the brand and it needed a serious break. Alafu pia I would say the audience ilikuwa imeanza kuchoka na tribal jokes. Ukinotice kwa Twitter hiyo at the time watu walikuwa wanakatsika sana na hiyo story ya nini tribal jokes. Watu walikuwa wamesema tu tumechoka na tupatieni sa comedy tu kama stand up.
Because it's every week.
Yeah, it's every week.
Alafu stand up inakuanga na the problem with stand up is guys consume it and you can't come back and repeat it.
Yeah. You can't repeat it.
Yeah.
Especially kama umeiona sana.
Yeah.
So it's like, where bring us something new, man.
Ndo tupatie kitu mpya.
Fresh.
Hata nakumbuka nani, there's this comedian, Mwindi I think.
Man?
No, international comedian.
Mwindi.
Alikujanga Kenya?
Alishaikuwa Kenya. Kunaitwa nani?
Damn,
Nani? I know this guy, Russell Peters.
Russell Peters. Kuna time akikam, walikuwa wameomba, Rani was the organizer. Rani is a very big events organizer wa events za Kihindi.
Yeah.
So alikuwa anamleta, alikuwa anafanya tour Africa, so akapata tu slot ya kumleta. So the agreement was Churchill amsaidie ku market kwa sababu of course kwa comedy arena yeye ndo the king.
Kingpin.
So wakamsaidia kupush. Of course the agreement was that Churchill afanye a set before nani aingie.
Russell.
Alafu sa when they came now to Kenya, when they're having dinner, Churchill akafanya makosa, akamwonyesha nini?
Video.
Akamwonyesha video. Manager akamuuliza, "You guys do this every week?" Angalia akasema, zi. Umze atatuosha. So hata hiyo time Churchill tulikuwa tumepanga set, tunairehearse. Tunapanga, tumepatiwa 10 minutes. So mi nakam nicheze about 30 minutes, alafu Churchill aingie. Walikam wakaangalia audience hivi wakasema, umse atatuosha. Na hivyo ndo sasa ilibaki tu wakasema tu next time.
But I think also ingekuwa a very different audience. Because hiyo audience ilikuwa tu Wahindi. So ulienda hiyo show, right?
But hata vile alikuwa amecuratiwa majokes, alikuwa amecuratiwa as in to nini, ingeweza, ingeua.
Oh, ingeweza. Oh, okay. Okay. Nakumbuka one of the ways Trevor Noah penyad is he opened for Russell.
Okay.
Like ali murder! Unajua the local comedian knows local nuances.
Yeah.
So if he's really well prepared, he might murder more than the guest, which then is not a good look.
Yeah.
Yeah.
Hey, but Russell ali sell out, bro. Wa.
Alunze alikuwa amenichocha ati hata mi nita open.
Wacha.
Eh, bana. Nilikuwa nimebuy suit ingine aja bra you guy ya kuopen ya Russell Peters.
But that's what happened. That's what actually what happened.
Eh.
Waliogopa by the way.
Yeah, mi singekuwa hapa hivi wase.
Bana, unge perform for about, ilikuwa about 10,000,
I would have been touring the world with Russell.
Alunzi jo.
ilikuwa about 10,000 packs.
Hapana, you guy, man. Wase wa 5K walikuwa huko nyuma.
Walikuwa huko mwisho bana, wanaona na screen.
Eh, bwana, it was crazy, man.
It was big, it was big.
So yeah, so you're saying it was just an idea which, and then I think also COVID, guys were online a lot.
Yeah.
So now you're starting to watch foreign comedians a lot because comedians went online.
Exactly. Stand up.
Wanafanya mazoom shows nini nini.
That's why hata
Maskit.
Yeah.
ile kuna kule ile nini tulikuwa tunafanyanga, Africa Laughs.
Yes.
Nakumbuka hiyo kitu ilikuwa inabamba wasee sana kwa sababu ilikuwa diverse. Wanaleta stand up comedians from SA wapi, but ni watu wana understand sasa now real comedy. Kwa kuna maglasi, hakuna nini.
Yeah.
Uko kupiga joke yako safi wewe kiata.
Mazee walileta hata unakumbuka Night of a Thousand Laughs?
Yeah.
Walileta mpaka Mpo Pops, man. Mazee alikuwa amefurahi kuwa Nairobi huyo msee. Cheki, I'm so happy to be in Nairobi.
See, go back to your country.
Cheki me, go back to your country. All right.
Na mbona Churchill haikuni? Because I was in TZ recently and weirdly hiyo basi nilipanda from Nairobi to Arusha, they were just playing Churchill Show. Like, and alafu 3 months after nitoke Arusha, I saw Churchill was invited by, like, inaitwa mkuu wa mkoa, is like a governor of the governor of they did a show.
PC. Like the governor, oh yeah.
Like, I feel like Churchill is still really big in TZ, weirdly, right now.
Yeah.
But why didn't Churchill conquer like East Africa, like go easy market zingine?
Well, that was a plan. Mi nakumbuka alikuwa anataka kutour now East Africa. Because that's why alikuwa anafanya hizo akina Africa, hizo akina Africa Laughs hizo.
Yeah.
Ndo sasa anze kuincorporate ndo watu kama akina nani Salvador wakam ndo watap into those audiences. So the plan was there, just unfortunate that it didn't happen. But alifanya TZ, niliona alifanya TZ, but hiyo time nilikuwa nishatoka nikaingia The Trend.
Yeah.
No, TZ wanapenda Churchill, man.
Actually hata kuna time nilienda Arusha, tulikuwa tumeenda tu holiday. So sisi tumeenda club usiku, tumeenda tu kujibamba. Ma DJ na kama wananiambia, aje tunakujua kutoka Churchill Show bana. So jina ilikuwa imeenea by the way.
Yeah.
You guys, those were good years, bro.
Amazing years.
So ni COVID ndo iliharibu kila kitu.
But I don't think iliharibu. I tell you what happened. I feel most of those comedians now went online.
and built their own brands. So most of these guys became really big during COVID. Kina YY alikuwa anapiga hizo impersonations za Trump.
Yeah.
Terence, who people never knew is hilarious in public, akaanza kufanya maskit.
Yeah.
Most of the big comedians now online from the Churchill era walianza kupenya hiyo time ya COVID.
Yeah. Kweli kweli. But like, naweza sema those were amazing years. Mombasa, nakumbuka the first time tukiingia Mombasa, tulikuwa celebs, proper celebs yani.
Master.
Kila place tulipatiwa free.
Yeah. Mpaka kulikuwa na tour bus
Kutoka hoteli, tulikuwa mpaka na tour bus.
imebrandiwa, bra.
Tumeingia
Damn.
Eh?
the whole week, bro, uko Coastal. Mnafanya rehearsal, mnaenda mnalala.
Yeah, man.
Mnaingia mnafanya rehearsal, mnaenda mnalala. So even on the day yani hata kufanya event, I could have done it with my eyes closed yani.
Because mmekuwa mki prepare. Na hiyo show ilikuwaje production wise? Like how long was the actual show? Because ilikuwa inakatwa mara mbili ama? Like the show happens on one day and then there's raw and then live.
Yeah. Wait, on ground or on TV?
On ground.
On ground, tulikuwa nafaa kumaliza, tulikuwa nafanya naanza from gates open at 6, we start probably like at 7. Ile time tulikuwa strict. Juu kuna time sasa ilifika tukakuwa sasa tuna include vitu mob, hatufollow nini, hatufanyi rehearsal. Like tuko tumefika point ile hii kitu tunaweza ido. But at the time tulikuwa tunafanya from 6 to midnight. Midnight strictly inafungwa. And that, I think those were my best days for the show.
Yeah.
Yeah.
Kwa sababu kila kitu tulikuwa tunafanya by the book. Hakuna kitu tulikuwa tunafanya tu sijui nini, ati sijui msee amekaa, sijui ni MCA, ati haezi ingia.
Aingie. Schedule iko tight.
Schedule iko tight.
You guy, kuna time Eddie Kadi aliingia show sijui 3 a.m. Alipanda, you guy.
We
Yeah?
Eddie Kadi ni?
hizo zilikuwa
Eddie Kadi ni comedian wa UK. He's a serious name, eh?
Oh, okay.
Yeah. So the longer a show goes on, the more the audience gets tired.
Plus hawezi sikiza comedy for so long.
Yeah, because even 6 hours is a stretch.
It's a stretch, it's a serious stretch.
Normally for like comedy yenye si ufanya utapata it's like the sweet spot is like 2.5 hours, 3 hours. Past hapo kuna hiyo fatigue.
Past hapo.
So I think venye Churchill ilirudi the other time, I think ilikuwa, was it in BBS Mall ama nini? Kuna a few of the comedians from our scene walienda. And then unasikia msee aliingia huko asubuhi, like afternoon. Msee amepanda stage kitu kaa 2 usiku, 2 a.m. So mi niko like, you can't tell me umeingia show 7, umewatch comedy from 7 to 3. Wase wamekuwa kikunywa, wase wamekuwa like hata ina lose the
3, alafu sasa unaona mtu anakunywa exactly. Concentration span iko out. Hiyo ndo kitu I think naweza sema ilianza kuaffect show.
Yeah. Quality, yeah?
Kwa sababu quality tu, juu kwa sababu the idea was to just keep guys there. Tulianza kuiturn into hare, not a production.
Yeah, mazi. But you guy, so, post COVID sasa umeingia nini, you started your own DJ school, huh?
Yeah. Post COVID, sikuwa nimeanza chuo. Yeah, post COVID, what happened?
Ulikuwa
I think what was nilikuwa Nation.
Nation.
So Nation, ikifika the third year ndo nikaanza kufika sasa hiyo point yenye nilikuwa nakwambia ni ile ya now I need to start planning on what next, what's the exit.
Or exiting. You guy, the trend kidogo ilikuwa na macharacter sana, bra, you guy. Yeah?
Character
Ilikuwa, I used to feel like ilikuwa Heartstrings imeletwa saa the trend, mzee.
Oh, at some point ilikuwa na similar
Mazee Osoro ako hapo amevaa hizo manini zake.
Over.
hizo similar nini.
Ameingia hapo na bike. Alafu kulikuwa na two characters wengine hapo ndani.
Kuna mmoja hata alikuwa before, hata alikuwa Churchill Shows, alikuwa inaitwa nani? Yeye ndo alikuwa before Osoro. But now when Osoro came yenyewe at least naweza sema ali build, ali push show kidogo.
Oh yeah. No, he's very fast.
Alisaidia. He's very spontaneous juu hivyo ndo TV iko. Lazima ukuwe spontaneous.
So mulipiga in that format until the host resigned, ama what happened with Amina?
No, we all agreed to just tulikuwa tumefika at point to tuna feel show iko kwa burnout. Na unajua saa bado ilikuwa imetoka before, even with akina Larry.
Yeah.
Even before Larry bado trend ilikuwa, by the way. Ilikuwa inaproduciwa na nani? What's his name?
James Smart ndo aliproduce.
Oh yeah, I remember.
Yeah.
Yeah, he was the original guy for Trend.
He was the original guy.
Yeah.
So ilikuwa imefika burnout, unaona? And then guys used to compare Amina with some Larry sometimes.
Yeah.
So tulikuwa na feel tu issue inahitaji revamp.
Mbona mashow za Kenya zoo kuwa na expiry dates, not like Americans can run a show for 20, 30
I don't know, yeah.
Even if the host changes, huh?
years. Yeah, mbona?
Yeah, I don't know.
Like daily shows imekuwa na mahost kadhaa.
I think how I look at it is Wakenya hupenda brand moja. I don't know how I can explain it. Kama unaona kama sai before kina Sauti Sol sasa waanze kuleta kina Nviiri. Tunaangalianga tu Sauti Sol. Kama ni msanii mbigi, ni tunataka tuseme ka hii mwaka ni mwaka ya ama hii season ni mwaka ya Bien, ni season ya Bien.
Bien.
It's always one person. I don't know.
So mtu mwingine yoyote atakuwa compared na Bien tu.
I think that's how we are.
Hata kama we ni msanii mpya, wase wako like bado hujafika hii level. So let me what was the initial idea for the trend?
Yeah.
Because najua over the years imebadilika, but initially trend ilikuwa show gani?
A format of course ilikuwa ile ya kwanza, ile ya nini TTTT. Hiyo ilikuwa now before news, ile ya updates. Walikuwa naangalia ile audience before mtu atoke home maybe. Unajua unakuwaga tu umeweka tu news tu. Unasikia story ya the whole week, compilation, analytics za the whole week. And then now from there, from 10 to midnight after news, ndo sasa ilikuwa now music oriented, where we would get now interviews, we do interviews with the different artists, personalities. That's how it was.
So the show was 3 hours.
It was 3 hours max now, in total.
So the first hour ni more of news.
First hour ni more of news. Alafu sasa unakuwa na different personalities wanatoa their ideas on the different topics of that week.
Now the DJ was supposed to be a host on the first hour. Because time nilikuja si uliongea pia like haukuongea?
No, the first hour wasn't there. Hiyo time hata siku, yeah, mi nilikuwa naingia 9.
Haukuwa?
I think uliingia second hour.
Oh.
Mi nilikuwa naingia
Oh, mimi niliingia second hour.
Trend Talkers haikuwa na guest.
Ah.
Mi nilikuwa naingia news, time ya news.
Oh.
Kuna time niliingia hapo Trend Talkers, bra, you guy.
Yeah.
Ulipiga?
I lasted like 2 episodes. Nilipiga story fulani ya kuweka watu wako online. So nikasema, you know, me, I wouldn't like my if I was a baby and then somebody puts me on online and then people are just seeing my boobs. You know, that would be crazy. Alafu Amina akasema, hey, that's pedophile vibes.
What?
Can you imagine? On the air, bruh, you guys.
Ay, ay, ay.
Yeah? You guys niliingia mtaro direct.
Ay, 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 ay.
So nikaanza kujiexplain. I'm like, no, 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 no. Yeah, I mean, I'm not saying.
I can explain.
Like, the argument in my mind made sense.
Yeah.
Okay, but bado upige huo ungengoja upige episode 10 kwanza ndio upige joke kai hiyo.
Sunge.
Huwezi anza na joke risky kama hiyo, you guy.
Wewe ndio unataka tu kuingia tu.
I see you guys.
Hata upigi foreplay bana.
Uli risk it.
Kuna foreplay.
So maze nikachujwa bra na Kingori.
Yeah, okay.
Kingori aliniambia I am too...
You're too controversial.
No. Aliniambia I'm too laid back. Chikimanu, unajua si mimi, ni high ups. High ups wamesema uko a bit laid back for sure
Yeah. Yeah.
Kingori alikuwa trend.
kwa hivyo.
Kuna time I think alikuwa na produce hiyo nini TTT.
Maze. So akanipe choice either TTT ama nikwe writer wake.
Okay.
Kasema fuck off.
You guy, ungekuwa unapiga ma podcast saizi, you guy.
Kwenda. Buda sasa ungekuwa ungeongea bana.
Ungekuwa unachongea huyu msee maswali za podcast.
See you guys. But anyway, me, I didn't want to be his writer or anything. But then again, I don't think my style ili blend. You guys really worked hard to look for a place where I fit in. Kwa hii maneno ya usanii.
Yeah.
Because Churchill Show bado I wasn't fitting in properly.
Yeah.
Aya, nimeingia Trend. Same thing, I'm not fitting in. Aya, boy wangu, the way I knew it's not me, it's the place.
Yeah.
Ni boy wangu pia aliitwa Trend. Na hata yaka last two shows.
Watu walikuwa naumia bro.
Kwani wewe ndo ulikuwa unamwandikia mistari?
No.
Buda ulikuwa unapata wasee, unapata msee analia huko huko nyuma manze.
Eh?
For real?
Msee practice ya almost kitu ka 2 weeks bana. Kuna time hata kuna msee ashainipigia juu ya Imanu. So unajua of course tume grow up na msee mada. Sasa ni call, niambia, nimeona Manu kwa Churchill Show. Nikauliza, okay, iko Churchill Show. Niambia, hey, manze. Mwambie asare hiyo kitu.
Atoke hapo.
Liko, hey bro, si umwambie tu, wewe si umcall tu mwambie.
Wow. Hiyo ni mbaya.
It was rough.
Wait, so we na Manu nyote ni wase wa mada.
Ilikuwa Yeah.
So mlikuwa mnaonana before hii ni yote.
Hawa sasa walikuwa mabablas. Ramsey Street. Nini yao ilikuwa Ramsey Street. Hawa sasa mpaka walikuwa na meeting bana. Yeah, esto hata, bro, hata kuna tunakutana usiku.
Wow. Tell us more.
Hebu tuambie, how was young Kisiangani?
Si kwetu.
But we never used to meet much.
Si kwetu. Si esto yao ilikuwa well planned. Kulikuwa mpaka na wake. Si sa hiyo side ingine. Kuna time by the mada watu walikuwa naibiwa after every 3 days. After every 3 days unasikia wai wai wai.
Wanavunja mlango.
Buda. Sasa hawa si walikuwa noma. Walikuwa na kamigi na train. So kuna time train upita hapa.
Oh.
Hiyo upita I think 4 in the morning. So hiyo time ndo wanaingia. No, this hata tuko tunajua. But sasa 4 in the morning wanakuja. Alafu walikuwa natumia kama saa nao sisi venye walikam kwetu walikuwa na spray fulani. Hiyo spray sijui ilikuwa ina affect aje. But sasa hiyo spray ikipigwa mnalala. Mnalala kabisa kabisa kabisa.
Welcome kwa kijenyo.
Buda, si tukikam kwa sito, tunapata nini plate hapo hivi iko na sigara kama packet nzima.
Meaning they were around.
Meaning they were just
Walikuwa
Walichill.
yani ile umetoa TV, toa toa tu pole pole tu.
wamechill yani.
Park, hakuna haraka.
Wow.
Zikatolewa TV hiyo time kwanza venye nini VCR ilikuwa kitu ya maana.
Wow.
Yeah, true,
Yeah.
Niliona mother ali struggle kulipia hiyo kitu
by the way.
Oh my
Yeah.
na hire purchase.
gosh.
Lipa pole pole.
Wakapita na fridge.
Fridge.
Bana.
Mulikuwa floor gani?
Fridge.
Second floor.
So walikuwa na time ya kuteremsha
Ndo
First floor actually.
hiyo fridge.
First floor,
utoe fridge.
Si ndio?
Fridge, nini ingine, vitu zote za maana. I don't know if you had a microwave at the time. Microwave ilikuwa imefika hiyo time?
Sidhani, bro.
Hapana. So vitu zote za maana. Kakaa mpata tu hii place tu iko tu yani.
Damn.
So hata juu hiyo time kuna kaa na auntie yangu na uncle yangu na my mom. Wote walikuwa wanaenda job. Hao wameamka, tumeamka kitu kaa kila mtu ameamka kitu kaa midday.
Oh, including your auntie and your
Yes, spray.
Kila mtu. Juzi unajua sasa ni kama saa hii wameenda wamespray huko ndani ya room. So kila mtu yuko huko amelala. So we all woke up at the same time. Na kama tunaangalia, wa
mefyekwa.
ni viti tu ndo walituachia.
Damn.
Na I think pia walikuwa na time ya kuichukua but hakuwa na lori I guess.
Yeah.
Ama morning ilifika hivi.
Manze,
Fegi ziliisha.
But you guys that is.
every 3 days. So ndio hiyo time ikabidi sasa sasa watu kwa na nini vigilante sasa wa nini wa ground.
Wa ground.
So sasa walikuwa anashikwa, unaona hiyo ndio time ya first nilishaiona msee akichomwa na taya. Ilikuwa serious. Mada ilikuwa, unajua mada ilikuwa na influence mbili. Kulikuwa na watu wa middle class, but sasa kulikuwa na influence ya Kibera. Juu Kibera siku ilikuwa tu hapo tu. So kulikuwa na watu wa ghetto mada na kuna mababi mada. So that's how it used to be. So au I think hapo ndo information ilikuwa inalikiwa, say ni mabablas.
Wako nani?
Bas.
Yeah, man.
Unastukia msee after every 3 days jamaa amefikiwa.
Yeah, mi vile tulihamia huku ilibidi nitafute wase wa kizungu niongee nao huku, man.
Kulikuwa na wasee wana, by the way, wasee mabablas wanaongea bana.
Walikuwa,
Lakini sasa kulikuwa na yani
Mayo hiyo.
Ati mababla.
si side yetu kaza ilikuwa inaitwa Mangomi. Zilikuwa wase hapo ndo wase wa Mangomi. Unajua ngomi ni nini?
Zi. Ni nini hiyo?
Ngomi ni kush.
Oh.
Ilikuwa place ya Mangomi. Sasa mpaka tulikuwa mpaka na team ya Mangomi.
Hey.
Unakumbuka msee anaitwa Edu?
Edu wa MF2 ama
Alikuwa msee dark slim guy. Alikuwa msee I think amehamia Rongai, alikuwa msee na story.
Edu. Edu kulikuwa sasa Edu bro yangu.
Yeah, there was another Edu.
Oh, Eduardo.
Eduardo, I think.
Ule mfupi.
Yeah.
Yeah, Eduardo sasa. By the way, actually Eduardo ndo mtu wa first. Ndo alinifundisha Dex. Eduardo alikuwa msee interesting. Hakuwa anakosa story.
Yeah.
Sa
Sio ndio walikuwa wananiitanga pudding.
Oh, hiyo time mlikuwa mnono by
Yeah. Check out pudding. Ongea tu kizungu. Ongea kizungu. Sema pudding.
Eduardo alikuwa mfani.
Cheki mimi.
Hey.
Check, I'll go and tell my mom. Yeah, that guy is hilarious.
Alikuwa hilarious.
Wait, na
Yeah.
So
struggle ku understand vile unasema base ya Mangumi na nikiona Madasi mi naona unaona hii njia ya kwenda Strath, mi naona tu ni makot. So hiyo side ingine ni side gani ya Madae?
Sasa hiyo time atakuwa na hizo manini. Hizo ati makoto or anything. Ilikuwa MF1, MF2, MF3 hivyo.
There were no gates or even walls.
Hakuwa na gate, hakuwa na nini.
Hii barabara ilikuwa lakini.
Hata hii barabara hizo pavements ni nani ndo aliunda? Strath. Hata hizo pavement hazikuwa such.
So ilikuwa tu ni njia tu alafu wase wametengeneza makeja ama?
Kwa tu ni njia.
Hata hii wall hapa haikuwa. Unaona hii wall yenye unaingia hapo penye kuna kikaosh.
Oh, hii hapa hivi.
Hiyo hata haikuwa by the way.
Yeah, there wasn't. So unatembea tu hivyo through
Ulikuwa unatembea tu hivyo, ukitaka kwenda kaa
Oh, na through
mablock.
kwa hawa wasee.
ni esto mzima, ilikuwa tu ni esto imeshikana tu hivyo.
Ilikuwa tu ni esto.
Ah.
So wase wakipita hapo chini walikuwa wananiitanga. Check it, hi Manji boy, Manji boy. Okay, man, that was a crazy place, man. Wait, Mazi. So, what inspired you to start the DJ school, my guy?
Yeah, so hiyo ndo nilikuwa nasema sasa hiyo time, I think it was my third or fourth year kwa nini The Trend.
Mm-hmm.
Na nilikuwa nafikiria, like I was like, I need something that can bring in revenue that enye kwa sababu hiyo ilikuwa lesson yangu ya kutoka kwa COVID. Hiyo time ya COVID, kitu ingine nilikuwa nafanya was also nini, teaching guys. Kuna wase wali reach out hiyo time. Sasa ndo nika realize, ai, si niko na time na niko na decks. Set up decks hapa, nafanya nini, nafanya lesson morning, afternoon naenda kuuza cookies.
Oh.
So after that ndo nikajiambia, hii ni investment. Na plus wase wengi of course now through Churchill Show, through the time nilikuwa nafanya Ibru, jina ilikuwa imeenea sana. Na watu walikuwa wananiambia, hey, niaje, I would want to learn from you. So ndo nikasema, hii ni investment naweza fanya. Ndo hapo sasa ndo idea ika come in.
Oh.
So hiyo time nikifanya The Trend ndo nikasema, I think cause nafanya I used to do like a quarter, I do a quarterly event called I Love the 90s. So hii kitu ilikuwa nasema inaleta do. Kajiambia, so tunajiambia, manze tuna need kuinvest hii kitu in case COVID ikam tena, what would we do?
Oh.
Unaona? So tukajiambia, tunaweza funza wase. Ndo nikafungua hapo, ndo tukafungua chuo.
Oh, okay. What's the name of your DJ school, Mazi? Plug up hivi.
Inaitwa E-Series DJ Academy, iko hapo Nairobi West, hapo Magharibi Plaza, second floor.
So Magharibi Plaza, second floor. So you can learn to DJ as a hobby.
Yeah, you can. Yeah, we actually even want to start doing master classes for now the guys who have interest in DJing, and you don't want to just do the whole course. So we do a master class for like about 2 hours. In that 2 hours now we give you now a very a short course on DJing, like a crash course, yeah.
Distill crash course.
Wewe bana, ma DJ wakiwa hapo wakispin wanafanya nini you guy?
Spin.
Waki unaona msee, unajua hizo events za mapiano.
Yeah, no,
Yeah.
Msee amefanya
kuna time.
Hizo ndo zote
hivi.
Alafu saa zingine, alafu unaweza ona mmoja ameconcentrate, mwingine hata aconcentrate, but like both of them are playing.
zinafanya kazi. Si.
Uko like, what's the difference?
Yeah.
Kuna wengine yenyewe. There was a time I was, sijui nilikuwa na watch na nani.
Yeah.
Hata ilikuwa dem. Akaniambia, hebu angalia huyu DJ. Like tunasikia ngoma but vitu anafanya lakini hatusikii difference in ngoma.
Na pia kuna DJ ako na headphones na kuna mwenye hana.
Kuna
Kuna mtu wa mapiano sionange na laptop na wengine naona na laptop.
yeah.
So uko like, okay, tell us.
So I would now take it back to before there was laptops, before that technology was there, tulikuwa tunatumia CD. Then we moved to now flash discs. Tuka move to hard discs and all that.
Hard discs, yeah.
So watu tuseme kama now amapiano, now this comes from now SA, hawaku evolve, hao walibaki kwa kuweka, they just put their music in nini, in a flash disc, because they're not playing for long, you're playing for like an hour. Unaweka mziki yako ya 1 hour, unaenda unacheza nayo.
So you put it in on the decks. So that's how I would explain it. But now when you come to, because unaona saa kama amapiano, that's all they're playing.
Mm. Mm.
Ukikam nao huku kwetu, huku, ni open format, unapata si ucheza Kiluhya, si ucheza Kibongo, si ucheza hip hop, si ucheza R&B.
Bongo.
So you can't have that in a flash disk.
Mm.
That's why lazima ubebe laptop ndo una read crowd. Hiyo crowd, tuseme kaa leo ni wanataka maybe hip hop, you have it, uko na kila kitu hapo. So that's how I would explain it.
Mm.
And then swali ingine ilikuwa gani? Ya headphones.
Mm.
Ya headphones, ni unaona sana now with technology, hiyo software inakuonyesha waves. So you're able to use those waves kumix ngoma without having to use headphones.
Oh.
So it's a preference.
Oh.
RPM.
Oh.
So kama mimi nimegrow na mi venye nini yangu ya ku-DJ nilianza na headphones. Juu hiyo time hatukuwa na laptop, so inabidi usikize, u pre-listen the next song.
Mm. Mm. The next song.
Yeah.
Oh.
Nao ma VDJ, like wenye wana mix pia hadi na videos. How do you do that?
So now what we do is we use two softwares. So there's one software that plays audio. Then there's another one called Mix Emergency that now streams the video that is playing. So hiyo inashikanisha hizo nini mbili. So you're able to control both with just one hardware.
Na hiyo pia ni skill ingine yenye lazima ulearn.
No, not really, not really. Unafanya the same thing too. Ni tu software umeongeza.
It's only that there's a video there.
It's only that it's a video. Na saa hiyo video inaweza controliwa pia na hata ukiguza hivi unaona huo mtu ana dance,
Mm. Eh,
But lazima kuna
you're able to control
inasonga.
venye una ma mashup like videos na unaona nini kama ka fade ka nini.
that.
Bado ni skill.
Transition.
It's a skill on its own actually. Video mix venye ilikam ikiwa kitu heavy sana. Kwa sababu unaona msee ati msee ana scratch, unaona msee akidansishwa.
Akitembea.
That was the thing.
Mpaka kuna msee anajiita VDJ Jones.
VDJ. But sasa imeisha lakini.
Jones. Oh.
Kwa sababu si kila mtu anaweza VDJ. Hata mimi naweza VDJ tu, it's just that I don't call myself VDJ.
No, so hiyo venye ilitokea ilikuwa like ni kama niche.
Ilitokea bro. Ule mtu anafanya video mix.
Mm.
Hata hapo rate inapanda.
Ah.
Na hizi mamix za ma3 ni ma DJ ilikuwa marketing strategy ama what does it work? Hizo za uko kwa ma3 unasikia Demakufu.
Manze, unajua as in unaona msee ka Demakufu, yani mi before huo msee nimuone hivi kinini physically, mi nilikuwa namsikia.
Even me, man.
Hata nakumbuka kuna time tulikuwa tunafanya activation ya NGO fulani kitambo huko, I think ilikuwa kwa Jericho huko kwa mageto basically.
Mm.
So na play mziki, kuna hii part ya sasa ya watu kudance. MC akauliza mtoi mmoja, nini unataka ngoma gani? Sema nichezee nani? Huu DJ kuna wacha Demakufu, the other one, anaitwa nani? Nichezee Lighter.
Oh,
Shout out
Lighter,
DJ Light.
Lighter.
lighter, lighter.
Nichezee Lighter.
077 172.
So hawa wasee wamezoea, hata yani wamezoea kusikiza mix za msee mpaka sawa
Oh.
Mm-hmm.
nadhani ni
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 Ni ngoma.
ngoma yake.
huyu msee ni artist.
ngoma.
So he was that big.
Ah. Yeah.
Shout out to Lighter. Oh, msee nikiwa
I nikarealize yenyewe huyu msee
Yeah,
high school.
ni
parallels ya
Hey.
crazy.
Demakufu na Light.
Shout out to him.
So strategy was what? Share number contacts. Walikuwa nauza ma mix? Ama walikuwa oh, pia magig, eh?
But ilikuwa inawapatia pia magig.
So unaweza
Yeah.
Because guys used to call them.
call tu.
Yeah.
Unaona saa like waligrow sana kama hata Demakufu DJ school yake is very big.
Oh, he has a DJ school.
Mm.
He has a DJ school, yeah.
Damn.
Mm.
It's huge.
Msa alinifollow online mazee madem, nikapata madem kaa vate with that follow.
Wacha.
Cheki, guess who follows me? Cheki, oh my God.
Guy.
Demakufu.
Kuna huyu DJ pia wa hip hop
Hey.
So
nakumbuka.
Yeah.
unapata kama saa hao walikuwa na make hizo mix na comp. Na make comp juu unajua saa yako na access ya decks.
Mm.
Yeah.
So Yeye alikuja kulearn hata decks later.
Kwa tumia virtual DJ ama si wote at some point tulikuwa tunataka kuwa ma DJ. Nilikuwa na virtual DJ yangu hapo najaribu kumix.
Kila mtu alikuwa na hata mimi nilianza na virtual DJ.
Zilikuwa zina hata you guy. Yeah.
Ungeweka tu jina yako na namba.
Bas.
Hii ni swali nakuanga nayo, niko like, ma DJ ni wengi. Kwa hiyo DJ school unit 101 inaanga kutafuta jina ama because sahii nikaa any name fikiria kuna DJ anaitwa hivyo. Like sahii ungekuwa DJ sahii DJ E ingekuwa ishachukuliwa.
Ingekuwa ishachukuliwa. Hata kuna F G H what?
Nilikuwa na mstari fulani nilikuwa napiga, although inapandanga ya jina ya DJ.
Hata letter zote.
So nasema letter zote za alphabet. Cheki DJ A B C D E.
Piga saizi.
By the way, unajua mi by the Wacha niwaambie.
By the time nifike Z, audience imejam, you guys. Check your audience. Check.
Wow.
Actually, no, funny thing is that sikuwa naitwa E nikiingia Carnival. Unajua sasa nilikuwa nacheza huku mtaa. So huku tuseme kawa like the longest gig nilipatanga ilikuwa West End. Na huko walikuwa wanataka DJ anacheza mareggae, dancehall. So nilikuwa nacheza reggae pia sana. So tulikuwa tunaanza na hip hop, tunamaliza na dancehall na reggae. So mimi nilikuwa naitwa DJ Most Wanted.
Damn, you guys.
Hey, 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 shout out to Most Wanted,
Eh.
Hiyo jina ilikuwa
man.
Most Wanted, eh?
imeenda.
Kuna DJ hujiita hivyo.
Oh.
Oh, after you ama pre?
Eh. After me.
Oh.
Hata aliniambianga, hii jina niliona utumii nikapita nayo.
Oh, yeah.
Na sasa mpaka naangalia hivi manze na msee amekuwa mbigi niko ah, god damn it.
God
Hii jina ilikuwa na
Nikakula hii jina.
damn, god
nyota.
But sasa unaona Most Wanted kwa Place Corporate, nimeingia Place Corporate sasa.
damn, god damn, god damn.
Juu aliniuliza, juu si nishaingia saka ni orientation shafanywa, ndo akaniuliza, "Hey, by the way, what's your DJ name?" Nikasema, "Hey, Most Wanted." Hey, crickets bro.
Haikupata reaction.
Mpaka nawaangalia hivi najiambia, we bana,
Si ungejipigia tu glove.
Kama wajisikia vizuri.
nyase muoni venye hii jina ni noma.
Eh.
Juu wase hata mtaani walikuwa wananitanga. Hata saa hii, hata niko sure wewe unanijua kama Most Wanted ama Ndongo. Wengi wananijua hivyo. But Most Wanted was big, like me watu wengi wa mtu nikisikia msee ameniita Most Wanted najua msee tunajuana na yeye
Ni mtu wa back in
Back in the
kutoka
the day.
day.
mada.
Eh.
So Faki Liwali was actually my boss. Yeye ndo alikuwa entertainment manager at the time. Akaniambia tu, akani advice, he, hii hauwezi enda mbali nayo.
Eh.
Tafuta jina. Ngine katafuta mazee, tafuta majina zingine za ajabu.
Come on.
Ilikuwa sijui DJ sijui Radius.
DJ Mangomi.
Sijui
DJ Hypotenuse.
DJ sijui really as in time sijui kama sikuwa creative ama nini.
Yeah.
Ndo akaniambia tu just use E, just use. Walikuwa wanataka nitumie DJ Eugene. Ah, nikasema hapana.
Bana.
Akaniambia tumia E. At first nilikuwa nimejam na hiyo jina yani.
Umekataa.
Mpaka nimerudi kwa bro namwambia, bro manze bana, hebu imagine msee anataka nijiite DJ E.
Oh. Imagine.
Imagine.
Ah, na wewe ni Most Wanted.
Yeah.
Ah, wako lakini wewe ni Most Wanted
Most wanted, man. Most
Manze.
bana.
wanted, bana.
Ah, bana, hawa wasee ni watiaji.
Watiaji.
Eventually nikakaa tu yani kivyangu tu nikajiambia, ah, naweza build kitu yote from anything. Si nime build Most Wanted.
Yeah, you can.
Hey, wacha ni show msee naweza build hii jina.
Yeah.
Na hivyo tu ndio ikaendelea.
We, niko na swali about flow kwa club. So kuna ngoma, do you control the flow in regards to ngoma za wasee kudance, alafu ngoma za wasee warudi kubuy drinks?
Yeah. From way back, now that's what used to happen. Sijui nani alicreate hiyo kitu, but what used to happen, kulikuwa na kitu ilikuwa inaitwa chewing gum. Ile ya msee akiingia, ametoka job. So you look at the psychology of it, una realize msee ametoka job, hawezi anza kumpigia makelele nini. Anataka come, waongee tu, wachape story, just have one or two drinks. So what usually happens is, how they explain it is, unamchezea mziki zenye alikuwa anasikiza akiwa mtoi kitambo, inamkumbusha, inampeleka mbali. Hiyo kitu ilikuwa ni kama unaweka msee in a daze yani. So msee anasikia mziki inachapa ina hit like a dopamine effect, ina hit yani subconscious, bie inakuwa tamu. So kulikuwa na hiyo chewing gum. Sasa ilikuwa na chewing gum. Now that was R&B.
So unapiga R&B, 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 msee anakunywa, yeye anakunywa tu, anasema, "Wa."
Kina Kenny Lattimore.
Anapigia best yake. Anambia, "Hey, buda we, kuja tu tukunywe moja." Nakunywa, unakuja, unaanza kunywa, kunywa 11 sasa si unajua of course, hey, we, by the way unajua kesho ni wax we bana. Hizo zimeanza kushika.
Eh.
Wewe unaenda wapi wewe? Where do you think you are going?
Usikii mziki wewe.
Eh.
Nakupatia ka dancehall kaingine.
We go, we go, we go, we go, we go.
Buda.
Hey.
Hapo ndo Fuliza ilianza. Unaenda kutoka hivi midnight sasa ndo naanza sasa kukupeleka sasa.
Ah.
Sasa ile ngoma ulikuwa unataka za kudance sasa ndo hizo zinakaa. That's why you notice that club umake dough from like 6 to 11, hata umake the most money hata kushinda now 11 to morning.
Ah.
Juu time msee amekaa anakunywa tu, anakunywa. Na hiyo mziki pia vile inamgonga, yani haezi toka, it's addictive yani. Ni kama ushaingia kwa mat, like when we were kids, kuingia kwa mat inachuna was so addictive.
It is.
And music was part of it kwa sababu umeingia we umelost mpaka umepitishwa kwenyu.
Mm.
That used to happen for so many people.
Monday.
Kuna wase wengi watakwambia, mi nilikuwa, yani unaingia umepotea, yani you're in like a daze.
Yeah.
So that's what I would explain what music does to you.
It's a trance.
You have to know like the craft.
You're in a trance.
Ah, yeah.
So wewe ukienda kutoka hivi ati sijui 11, ah, we bro, we, unaenda wapi?
Wewe bana, calm down bana.
Unaenda wapi? Acha nikupigie Rihanna, acha nikupigie dancehall.
Yes.
Unapiga wewe, piga tu hapo, ama moja ingine. Sawa, moja ingine, kunywa kunywa.
Tukitoka, tukitoka.
3 ukienda kutoka hivi nakupigia Iron Lion Zion.
Hey. Ay, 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 ay.
Ah, we bro. Bro, unatoka hapo 6 hapo ukitumanga text, ukitumianga mdosi text.
Eh.
Haiwezi.
Ukimwambiaga, hey, leo.
Nikwambia, I woke up with a headache.
Ukisikianga last night a DJ saved my life. We actually do save lives.
Yeah, you guys do. Me, I can attest to that.
Unapata mtu aliingia hapo ako depressed.
Yeah. Yeah.
But unampeleka days fulani tu, hata tu mzee anatoka hapo kaa kuna tu furaha ingine hata wewe.
Mm.
But pia
Yeah.
Crazy.
mademu akiingia ingia inasaidianga. Do clubs go actively to attract chicks?
Sasa unaona,
Because there has to be a certain mix in some joints.
yeah, in most actually, in most. Ndo maana unaona mawaiter.
No, kuna hapa Zakim haujali story ya mademu ndio.
Ah, Zakim bana.
Mazakim hakuna DJ.
Eh?
Zakim wazae washazoea.
Hata kuna ngoma, bra.
Hakuna ngoma hapo. But ndio unaona hata waiter. Waiter lazima kuwe mrembo. Unapata kuna watu tu kama yeye anataka tu kuserviwa na waiter mmoja. Juu yeye asha hizo ni part of the hook. Hizo ni hook za club.
Yeah.
Mm.
Waiter lazima kuwe mrembo.
Kwanza demu wa shorts anakuanga na marasa.
Hey, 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 hey.
Hey.
Eh?
Wanaitwanga macowgirl.
Eh?
Yeah.
Wanaitwanga cowgirl.
Eh, man.
Yeah, Mazi.
Ni science, ni science. Hiyo naweza sema tu yani
You have to think about it.
Psychology of sorts.
psychology, yani hiyo ni psychology of sorts.
But saa zingine pia mademo wanakuanga ni venye uko sober.
So sasa hata wameongezwa sasa.
So madem tu wajaongezeka but uko sober.
Ukikunywa tu kidogo.
But the more unalewa unashanga, bana, au madem wanatokea wapi?
Hey!
Waanza hata dem alikuwa hivi hivi anaanza kurembeka.
You know.
You get that's interesting. It's an interesting power though.
Yeah, it is.
Yeah.
Hiyo naweza sema ni noma. Hiyo ni power noma.
Na kuna ngoma za kufukuza watu club. Saa zingine niko hapo nikisikia
Ai, sasa si six umeanza kuwa mwanruli sasa.
umelewa.
Nenda home bana.
Ai, nakupigia blues hapo, we mwenyewe tutatoka tu we mwenyewe.
Right.
Na madance floor zilienda wapi kwa club, you guys?
Si tu naweza sema
Zipo.
Ziko wapi?
tuli evolve.
Hakuna maklab.
Ulienda club gani nikwambie?
Club gani iko na dance floor?
Ni club gani
Black Samurai
Hakuna dance floor sahi.
Black Samurai?
peke yake. Mi siwezi nini ingine.
That's why it makes so much sense to do old school events at Kani kwa sababu ya hiyo dance floor. Ama ukifanya hata event ya old school lazima upatie wasee hiyo nini for nostalgia.
Mm. Mm.
That's why unaona saa tukifanyanga events huko, yani it's yani half 50% ni already a sell.
Mm.
Yeah.
Before hata uweke lineup ya DJs kwa sababu hiyo nostalgia.
Yeah.
So it's sort of now guys are pushing drinks more.
As in tuli evolve, tulianza kuingia kwa the era of lounges. Unaona? Unapata place tu ni lounge, wase wanakaa, yani I think tuli evolve, naweza sema tuli evolve tu.
I had a question. I wanted to know your thoughts on. There was a lady that was saying that a DJ should pull the crowd and not necessarily depend on the crowd the club brings.
The club.
And the DJs were saying that me niko na craft yangu, like there's a skill I'm bringing on the table.
Yeah.
Why should you expect me? And so they were saying it's more of a, they're giving them an issue, nini, a responsibility as sales. Now they're not salesmen. So what are your thoughts on that?
Yeah, unajua saa ni it's all about now job description. Unaona?
Mm.
Job description ya DJ ni nini? Unaona? It's as simple as that.
Kucheza mziki.
Kazi yangu tu ni kucheza, mi niingie, ni research mziki yenye najua itabamba wasee.
Mm. Mm-hmm.
That's the only, hiyo tu ndio job peke yake ya DJ. Ukinipatia sasa hiyo kazi ya kuleta wasee, you're asking me to be a partner to that nini, to that establishment.
Institution.
Yeah, yeah.
Unaona? So if I bring people, are you going to give me the sales?
Give me a percentage on sales.
Yeah. And that's why now hapo ndo events zina come in. Kwa sababu unajua ndio mi naweza leta wasee, but I would rather just do my own event.
Mm.
Watu walipe kwa gate.
Oh, and pull your own crowd.
And that's how we came up now with doing events.
Yeah.
Kwa sababu club kazi yake, kuna hizo job descriptions. Kama huo dem mwenye alikuwa anasema hivyo, kazi yake ni marketing. Mbona upatie DJ kazi ya marketing?
Mm.
Mbona unataka kupatia watu kazi yako?
Yeah. Mm.
Kuna place ingine nilikuwa na
That's why hata hajakaa hapo for long.
Mm.
Sorry to say.
oh.
Yeah.
Yeah, she didn't even last 2 months.
Hakukaa, yeah.
Didn't last 2 months. Kwa sababu sasa
Alienda club ingine.
ukianza saa, unajua kuna wale watu, venye nilikuwa nakuexplainia, kuna watu tofauti kwa kila job. Mtu ukiona mtu mwenye afanyi kazi yake ni mtu wa kupoint fingers.
Mm.
Yeye ana point fingers kwa sababu akiulizwa, ehe, wewe umefanya nini kuleta watu?
Mm. Mm.
Wewe umefanya nini?
Mm.
Kwa sababu mimi I'm already a brand, si ndio?
Yeah.
What you're meant to do, if I was given that job, mimi nikisha kubook, sasa kazi yangu kutoka hapo ni milk your brand mpaka hiyo day.
Yeah. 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 Yeah.
And that's why unapata even before now she came into Black Samurai, ule mse alikuwa previous.
Mm.
Huyo mse alikuwa anatuambia ni aje hii. We, hii day tuko free, niko free, sawa, bas. Yeye atatutumia poster, kazi yangu tu ni kucollaborate.
Yeah. Ama kuitishe like a video you saying I'll be at.
Like now vitu siku hizi ni rahisi. Yeah, mimi nifanye video nimtumie.
Yeah.
Yeye kazi yake ni cause now, cause mimi niko na different bookings.
Mm. Ni kupush. Mm-hmm.
Siwezi push hii event at more than I'm pushing these other ones.
Yeah, ina sasa.
And this is a weekly gig.
Got it.
Unaona?
Yeah. Yeah. Yeah.
Yeah, so unfortunately alikuwa in the wrong profession.
Kuna hii collective ya sijui kama ni unajua DJ Tibbs? Wasewa, because mi ni mse wa LD. Like ni kama ali create something even bigger than, I don't know what it's called. Something entertainment. Like ni kama ni a collection of DJs.
Hits Republic.
Hit Republics or something.
Yeah.
What are your thoughts on that? Like where nika other than like a school, like you have like a group of other DJs and then you have, so ukibook any, like umebuild brand to the point enye any DJ enye natoa from E Republic already ako na hiyo mark of excellence ya DJE.
Yeah.
Ametrainiwa na DJE, DJE amemcosign huyo ako sawa.
Yeah. I would say like I think ni part of building the industry first of all. Kwa sababu hiyo ndo kitu realize when we opened the school that we're training such skilled DJs.
Mm.
Alafu tunawafundisha other than music, we also teach vitu zingine watu waangaliangi, like how you look. Unaona, unaweza kuwa you're skilled but unaona, unfortunately people just judge by nini, but just how you look at someone.
Mm. They do. Mm.
Unaona, so tunafundisha vitu kama hizo, tunafundisha vitu kama punctuality, which is not a thing in entertainment. Unapata watu wengi sana uchelewa kwa sababu wanajiambia, ah, si ni entertainment tu, si ni kuimba tu.
Mm.
Unaona?
Mm.
But una realize that now clubs, like event organizers, those guys are very serious about, because hii ni time ya mtu una nini na amelipia, unaona?
Na amelipia.
So that's what we've taught in our school. Na ndo tukakuja tukarealize, pia mi nikakuja nikarealize that I get so many requests from either clubs that are opening, watu wanafanya events, maybe mtu anajua hii siwezi fika rate yako, but can you get me something, somebody who's as good as you who can come play for us for a smaller rate?
Recommend.
So hiyo ndo kitu tulipata, tukapata now that had left Kani now with like also good rapport. Pia hao walitupigia wakatuambia ni aje, want two DJs. So mi nikaonyesha vile kuunda contract, nikawambia now hapa pale unaenda hapa ni corporate na this is what they want. Na actually even now as we speak we have two DJs at Kani. So hiyo kitu imesaidia sana na yeah, na plus also when I get events, unaona, I don't have to worry about ati event ati juu siko ati inaweza kuwa na noma, because I've trained this guy to my level, unaona?
Shout out.
Yeah.
And understand story na discipline, and understand story na time, and understand story na quality of music, because so many DJs don't understand what it means to just have a quality playlist. Unapata hata mimi tuseme unaweza pata DJ mwingine ana play na mimi nikam ni play, unaweza sikia sound imechange kwa sababu huyu mse aja collect nini, playlist yake si quality, si of quality. So hiyo ndo kitu, hizo ndo standards at least imehelp kucreate, kuhelp ma DJ wengi wa get ma jobs through us, kwa sababu unapata huu DJ akienda place aombe hiyo job, most likely atapewa.
So now you can have a reference as a DJ.
Yeah, so like it's proof of concept for me.
Yeah, that's a good thing.
Naweza sema imetusaidia sana na imenisaidia sana kwa sababu kuna events naweza chukua juu bado tunafanya stage sound lighting. So unapata kuna events zingine ni event ndogo enye si need kukam, but I have DJs.
Oh, okay.
So hivyo ndo mudu I just send them, nawambia tu, "We ni aje, you go and do your thing," without having now to worry about mse atacheza vitu zake ama
Oh.
Yeah.
Yeah.
unaona.
Nah, in terms of like events in Kenya, majorly the biggest events in Kenya are mostly outside acts. I mean, last year ndo tulikuwa na Asake, tulikuwa na huyu msee wa akicheza unajua ni time ya chakula kwa Edo, anaitwaje? Msee wa saxophone,
Kenny G.
Kenny G, oh.
Kenny G. So in terms of that, like event kama hiyo, what do you think of that?
Yeah.
Like, why is it like the biggest events in Kenya are not like the headliners are not Kenyan acts?
I think bado I think hapo naweza rudi tu hapo kwa psychological tu, yani si tushazoeshwa kitu ya nje ndo kali. Mng'aro ya nje, ati nimevaa jodo, like we have not culture to celebrate our own. So that has brought to hiyo ndo imeleta to now us not celebrating each other, unaona? So it's very hard for me to like pay like 2 G's to come ati to your stand up. Lazima ningoja sijui Katt Williams nilipe sijui 20K, unaona?
Dave Chappelle.
So I would say it's culture. But what I've noticed now is that we are now coming back to ile ya I want to celebrate our, unaona sahi tuna sell out mastadi, unaona boxing is coming back.
Kenya.
And of course now, like for example, like now hizo events si tunadu, tumeget support sana kutoka hiyo kitu kwa sababu it's also now building a community. But how I would explain it is that sisi tunapenda vitu za hata mziki. Unaona kama sahii akina, we were talking about akina Mtoria, nani, unapata sahii ndo like the Gen Z ndo wamekam na hiyo kitu ya we love our own. Unapata kama kina Wakadinali wasee, those guys have never come for an interview, hawajaifanya interview, sijaiona interview kwa TV.
Okay, a toxic lyrically.
But unapata sasa hiyo culture ilianza kucome back na kina Gen Z. Sisi hatukuwa na, sisi tulikuwa tumezoea ati ule msee ametoka majuu. Unakumbuka kama hata msee ati, ule msee ameland, ule msee ametoka majuu.
Yeah, man.
By the way, unakumbuka Seru from Peru kutoka nini yenu?
Seru from Peru. What's up, Seru from
Gatoboa mazee, mbona
That's another story.
Peru?
That's another serious story.
Kisiangani amenyamaza hivi?
Kulikuwa na jamaa alikuwa anaitwa Seru from Peru.
Seru from Peru.
Na Brian Soulchild.
Na Seru alikuwa this, unajua watu watei wa mtaa wenye wamejulikana. So this guy used to, unaona kitambo ilikuwa ni unatafuta deal, seme maybe unauza matapes alafu una get do wewe huyo kwa bar. So say that used to be Seru. Seru alikuwa anaiba kila kitu. Kuna time Seru ashaipatikana akiiba flower pot.
Ah.
Ambia Seru, bana, we bana.
Sasa hata hii.
Bro, hiyo kitu kwanza hauwezi ibeba.
Maua.
So Seru akionekana, alikuwa akionekana tu kwa mtaa.
No mare.
Hiyo ni vita, hizo ni mavibare. Jo amekuja kuiba, of course. Alafu ni wale
Akona form. Hakuna form.
wezi wafala, yani mada ilikuwa na
Kuna
Oh
hey.
macharacter.
gosh.
Alafu kulikuwa pia na
Yeah, on that.
Ondet na Prof. Alikuwa ni kama unakumbukanga the Sticky Bandits kwa nini, kwa Home Alone. Madingo tu wafala. Ai, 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 ai.
Prof paka kaingia comedy fulani. Eh?
Prof by the way alikuwa msanii mnoma.
Yeah, si aliingia Churchill Show, alikuwa anafanya mchongwano.
No, even before that alikuwa msanii.
Oh.
Alikuwa wale wase akishika mic akifreestyle. We.
Noma.
Alikuwanga, mi the first time nilionaga Prof, sikuwa hata najua anakaga mada. Nilimwonaga F2. Alikuwa na kamigi time ya Showtime. Kulikuwa na Showtime. Kule nimeona mmenyamaza, amsha, hey, mabablas, hey.
Hey, mtwango.
Jesus. Anyway, so F2, what used to happen is kulikuwa na session ya kwanza.
No.
Jam sesh.
Jam session.
You don't know that one?
So
I know jam session.
Okay.
Tu venye sikuenda.
Pudding.
So kulikuwa na hiyo break. Kulikuwa na ka break ka ku showcase talent. So unakaa either kawe ni mtu wa kudance. Hapo ndo the Kanda Kings were born.
Oh.
So Prof alikuwa anadunga, anakam, akiroga hivi.
Mm-hmm.
Alikuwa mzii. So I think what happened was aliingia into maybe life, ile life happened basically.
Yeah.
So akakuwa tu wase watei tu. So kuna time washaika, kuna place hapa ya chipo ilikuwaga 24 hour. So huo msee alikuwa anauza, alikuwa yenyewe tuseme tu alikuwa tu fala.
Oh.
Alikuwa tu huo msee tu, yani huo msee unaweza mnock yani. So alikuwa anakam si unajua ile hiyo nini ya chipo, masose ziko hapo, alafu chipo ziko hapo down.
Mm. Mm.
Sasa alikuwa anakam wanamuongelesha, msee anaingiza mkono hapo anachukua chipo.
Anatoa.
Hiyo msee tulikuwa tumemzoea, wasa alikuwa amemzoea. Wasa kishalewa kutoka disco tu akikam, wasa alikuwa anaenda kulewa hapo Nairobi West.
Wow.
So akikam, of course nakuja mmebuy machipo, lakini ile time hamna do. Huyo msee lazima obtainiwe.
You guy, mas. We bana, but you guy bana, you're doing well, my guy.
So thank you, thank you, thank you, bro.
So umesema watu wakuje shule ya DJ.
Watakuja, watakam bana.
Yeah, masterclass, man.
Watakam walan kwa sababu wizi nilikuwa nafikiria hii kitu. Unajua mambo ya uwizi naona ni kama itaenda itaisha. So kwa politician haitakuwa profitable anymore.
Bana, soon.
So watu wa consider careers na make sense.
Yeah, learn a skill, you guy.
Yeah.
So yuko Radio Gen, part time, full time, what's the deal?
Niko Radio G kama as a DJ. I came in as a DJ, but they wanted me to consult in terms of working on the playlists, programming, the sound.
Oh, nice. The sound.
Yeah. So that's what we're doing, of course, under Evusa.
Okay.
Amazing nini, boss right there.
Shout out Evusa.
And so far so good. I think it's an amazing station. And then it works for me because now it plays the music, the kind of music I've, you know, nime work kama niche.
Oh, okay.
Yeah.
So it's just
So hizi mangoma zote uko nazo, uko na flash disk big ama do you have like
niko na backup ya backup ya backup.
how many songs do you have approximately ukiangalia?
By the way, honestly sijai calculate. Kitu mi najua ni your hard disk ni radio station. That's how I can answer it. Ni radio station. Yani nikatoa hiyo hard disk nieke hivi, nieke tu programming, hiyo in itself inaweza run for a long time, yeah.
For a long time. Yeah, man.
And how do you add new? Do you listen to actively? Because I think about it, I'm like, DJs pia lazima mkue on the know. Like, nyi ndo utushow hii ndo ngoma mpya imetokea. Ama saa zingine mtu ametoa
Yeah.
Yeah.
album, tutasikia tu the lead single, but kuna kangoma kakali yenye hatukusikia until DJ acheze. So
Yeah.
Yeah.
how do you keep up with like new music?
Yeah, so what happens is, of course, tuna work on, unajua kitambo sasa si ndo DJs ndo walikuwa na research. But sahi with now technology watu wako na hizi ma nini, What do you call this? Hizi kakina iTunes.
Oh, Spotify.
So kila mtu kina Spotify. So kila mtu akona preference yake ya muziki. So through requests na vitu kama such this kuna record pool ya ma DJ yenye inakuwaga sasa na mziki tu mpya ikitokea hapo ndo inawekwa.
That's a record pool.
A record pool sasa ni a place where you ni a pool where you umeweka records zote. So how it started basically was DJs walikuwa wanatafuta, unajua unaweza enda YouTube, ngoma imetokea but si quality, ama maybe iko na skits katikati. So now what DJs used to do is unaenda unaiedit. So mi nakam napata, tuseme kama wewe ni DJ umeedit hii ngoma na mi niko na ingine, wakaona, ah, si just tuweke hizi ngoma pamoja. You have a remix, unaiweka hapo, unaona? So that's how it, hapo ndo si get muziki.
So it's an online place, ama?
It's an online platform for DJs only.
Oh, okay.
Haya, mazee, we are running out of space, so we will have to close it up. Next event ni lini?
Next event ni 6th of June.
That's my birthday,
Okay.
I love the 90s.
actually.
Wacha.
Oh, man, shout out, man.
Hey, awesome.
Lazima
Hey,
Happy birthday, my
Hey.
shout out to
guy.
Ticket.
Bashir.
considering
Nyi wasee by the way niwapatia tiko
No,
natoshana na hizo mangoma.
last time.
tulikuingiza kwa mtaro. But tutakamia 6th. Yeah.
Yeah, karibuni. It's an old school and R&B event. That's our flagship event.
We are listening.
Itakuwa wapi?
Yeah, itakuwa hapo Suku Suku.
Yeah.
Oh, Kiambu Road.
Kuna yeah, Kiambu Road is a very nice restaurant.
Yeah, it's a very nice place for me.
Uh-huh.
Yeah, we've done one edition there. We've done Kani for a long time. And tukasema tu this year, I mean, like we've had so many people like in Kiambu wamekuwa kitisha. Now easy make it to Kani. So we're like, why don't we try and just move to closer to them?
Fine. Yeah. Yeah.
Oh, okay.
So it's the second edition.
Yeah. Kiambu, Kite, yeah.
Yeah.
Of course.
Umeimention kweli, yeah. Kite incoming. Coming very soon, by the way. So 6th June, I Love the 90s. Nitakuwa, of course, nitakuwa kwenye decks. We'll have DJ Redbone, legendary DJ John na DJ Ben.
Oh, okay.
Shout out to them.
Yeah.
Ikikaribia nisukumie hiyo poster manze,
Yeah, poster.
Poster,
Ah, okay.
tuiekelee hapa hivi.
Ah, awesome.
yeah, we can push.
Itakuwa hapo mazee for sure.
Yeah.
Definitely, yeah.
No, cheers to you. Thanks for making the time, my guy. Imeweza
Ah,
Thank you so
sana.
that was, yani
I don't think hata tumeanza.
much.
tumepitisha 2 hours in, hata tuja scratch surface, by the way.
Yeah, man.
Bado
Mastori ni kaa 8.
Kuna story mob za mada nitawaambia a bit later.
yeah. Kwanza za huyu boys.
We want to hear those ones.
Cheki siangani.
Chiki usiwaambie, usiwaambie, usiwaambie bana we.
No, man, shout out to you. Chiko, unachoma, unachoma, unachoma.
Bana.
Mari, also thank you for coming through.
Thank you for inviting me.
Yeah, man, imeweza. Bwana Bashir kama kawa.
Thank you, man.
Maze, cheers. It's always good to have you kama kawa. Nzige inaitwaje? Independence Day.
Independence Day, 31st of May.
Independence Day on the 31st.
Yep. Maze, nunueni matiko. Tuko na Independence Day na happen, you guys, maze.
Ah, okay.
On the 31st.
Yeah, man. Republic of Nzigestan.
Eish.
Eh?
Yeah.
Hey, hiyo ni noma, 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 noma.
You guys 31st, maze.
Wapi, where's the venue?
Tuko pale Mageuzi Hub.
Mageuzi Hub.
Kilimani.
Mnafaa muendelee hizo vitu kwa sababu now it's your time.
Yeah.
Yeah.
Now it's your time to, and I'm proud of what you've done, especially for out, I don't know whether to call it English comedy. Juu ndo ulifanya sasa i blow up in such a big way.
No, shout out to the guys, man.
That's a big shout out to you on that.
No, imeweza.
Finally amepata place yake. Amekuwa anasema anahangaika.
Kwanza zile maroast kwanza mrudishe bana.
Yeah, exactly.
Hizo ma roast man. Eugene Mbugua jo.
Hizo roast ni noma.
Wewe ulipataje hizo roast?
Yeah.
YouTube tu.
Oh.
Si unajua nilikuwa naona hizo manini, muzi watch. So honestly mu enjoy part yako yake na ule dem, kuna dem fulani.
Ruth.
Ruth.
Ruth ni ruthless. Hey, shout out to her, man.
Shout out to Ruth jo.
Like, hey, ule ni mnoma.
Alafu anaongea na a very gentle voice.
Pole pole tu.
Lakini vitu anasema, bro.
Anakukaranga.
Kuna time tushai watch tukacheka yani mpaka kwanza tukapause kwanza.
Hey.
No, shout out.
So amazing work you guys are doing.
Zitarudi mazi. We, kauja chukua tiko ya Nzigestan mazi, sijui unangoja nini mazi. Tiko ya Independence Day.
Yeah.
Get your ticket, man. Come on, man.
Get your ticket. Get your ticket.
Alafu remember to become a member for $1.
Gala.
We're trying to get the members to 1,000 members.
Say tuko 100 and ndio, eh?
Damn, that's a lot of members you got. I can't even picture all those members.
Yeah, maze. Pause. Yeah, man. So if you're not in a member, maze, please sign up and become a member. You get early access to episodes, live streams, and such and such goodies.
Yeah.
But meanwhile, see you guys in the next one.
Yes.
Bye.
Bye-bye.
Bye-bye.